Hii ni sehemu ya 7 msikilizaji ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Wito kutoka Kuzimu. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Moses, mkurugenzi wa usalama wa taifa, alikuwa amepigiwa simu na kijana wake Jama wa Majama na akamwelekeza kwamba tayari yuko maeneo hayo. Moses akamwambia kwamba anatakiwa kuonana mapema sana iwezekanavyo. Baada ya hapo alikuwa amekata simu na kisha kama ametoka kwenye ofisi yake akiwa anatabasamu kwa kazi ambayo alikuwa ameambiwa na mzee Kabaita. Alianza kuona urahisi wake. Kumbe bwana, hakujua kabisa kwamba mambo hayo yalikuwa ni magumu sana tofauti na alivyokuwa anafikiria, kwani tayari yalikuwa ametupiwa jicho na aliyekuwa yuko upande wa kushoto kwake. Ingawa kulikuwa na mwingine ambaye alikuwa yuko upande wa kulia, bado jambo hilo lilikuwa ni gumu sana tofauti na alivyokuwa anafikiria. Hakika kujua kabisa kwamba walikuwepo ambao walikuwa wakihaha kuzima hicho alichokuwa anakitafuta. Tupo pamoja msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 7. Director wenu niko nyuma mic Simulizi Mix na waandaji wa simulizi. WhatsApp 0677062012, Android application SMX App, YouTube channel Simulizi Mix. Tule pamoja kujua nini kiliendelea. Muda huo simu ya askofu iliita, ikabidi wote wakae kimya ili aweze kupokea. Alipokea simu hiyo na kisha kama ameongea na huyo mtu ambaye alikuwa amempigia simu muda huo. Ilikuwa ni taarifa ambayo ilikuwa ni njema kabisa kwa upande wao, na alipokuwa amemaliza kuongea na simu hiyo alijikuta akiwa anatabasamu tu na kisha kama ameangalia wenzake. Wenzake walibaki wanashangaa kwani hawakujua kabisa kwamba alikuwa akitabasamu kitu gani hadi muda huo alipokuwa amemaliza kuongea na simu hiyo. Alitazama wenzake kwa sekunde kadhaa akiwa yuko kimya tu, kama vile alikuwa amekumbwa na mshangao wa ghafla sana. Baada hapo alisimama akiwa bado ni mwenye tabasamu tu kisha akaendelea kuwatizama. Shao, kuna kitu gani? Mheshimiwa Roho aliuliza, lakini askofu hakujibu bali alikuwa ametulia tu akiwa anawatizama kwa tabasamu upana usoni mwake. Mkuu, nini kipya? Josephine naye aliuliza. Jama wa Majama hatimaye yupo jijini. Amepiga simu kwa bosi wake sasa hivi. Vijana wamenasa location yake tayari. Aliongea na kuwafanya wenzake nao pia watabasamu. Yes, leo hii tunamfuata, hatusubiri zaidi, tukitoka tu hapa tu hii jioni. Josephine alikuwa ameongea. Mfuateni. Tena pia msiende kichwa kichwa, tena inabidi muwe wawili maana yule mtu pia ana akili kama mchawi, mheshimiwa aliwaambia. Wora Jack nipo kazini sasa hivi na tunaenda sasa hivi. Askofu alimtoa hofu. Yaani tukipata tu laptop yake tunamwachia huyo N001 haya laptop yote manne, halafu ile tunaiharibu, hakuna namna, sitaki kwenda Segerea mimi. Mheshimiwa aliongea. Usiku majira ya Jama wa Jama alikuwa ameketi kwenye kiti ndani ya moja kati ya chumba ndani ya nyumba yake. Akili yake ilikuwa ipo katika kutafakari kitu kile ambacho kilikuwa kimemfanya hadi akawa ametoa mguu kutoka kijijini hadi akanafika hapo mjini. Akili ilikuwa ipo makini tu katika kupanga mkakati wake maalumu wa kuweza kufanya kile kilichomleta hapo. Huruma aliyokuwa nayo kwa mtu asiyekuwa na hatia kupewa kesi ndio ilimfanya hadi awe hapo. Alikuwa amekuja kwa siri sana na alijua kwamba uwepo wake ndani ya eneo hilo utaendelea kuwa ni siri tu. Hakujua kabisa kwamba alikuwa ameshauza siri yake ya uwepo wake ndani ya eneo hilo kwa watu ambao walikuwa wakimsaka kwa udi na uvumba. Alichojua kukishika katika ubongo wake ambao ulikuwa umegeuka chekecheo la mawazo ilikuwa ni jinsi ya kuweza kumfanya Mheshimiwa Kabinuki atoke nje ya nondo na heshima yake irudi kama ilivyokuwa hapo awali. Uzalendo aliokuwa nao mheshimiwa yule aliona kabisa haikumfaa kabisa kuweza kuwekwa nyuma ya nondo, kwani ilikuwa ni sana kumkosea heshima sana na kumtusi. Muonekano wake wa kuvaa nguo ambazo zilikuwa zikiunadi sana umaskini asiokuwa nao alikuwa ameshauondoa, na muda huo alikuwa amevaa suruali nyeusi ya kitambaa pamoja na shati jeupe ambalo lilikuwa limempendeza kweli kweli. Bado hakuwa ameutoa ule muonekano wake wa kizee, aliendelea kuwa nao vile vile kama kawaida. Hakutaka kuutoa katika muda huo aliokuwa akitafutwa kwa udi na uvumba. Hata msiba wa mke wake kipenzi hakuwa amehudhuria kutokana na kuwa na kitu kile ambacho kilikuwa kina manufaa kwa taifa lake. Aliona bora aonekanike ni nuksi kwa familia na ndugu wa mke wake kuliko kupoteza kitu hicho muhimu sana kwa taifa zima. Muda akiwa anachekecha mawazo yake kwenye ubongo wake, alianza kusikia sauti ya mbwa ambao walikuwa wakifanya ulinzi nje ya nyumba hiyo wakibweka kwa nguvu sana. Kubweka kulikuwa kumeashiria kwamba kulikuwa kuna ugeni ambao haukuwa kawaida kabisa. Alipokuwa amesikia sauti hizo alinyanyuka kwenye kiti alichokuwa Kuwekea kalisho lake, alisogea hadi dirishani na kisha akawa amechungulia nje. Aliona mbwa wake wakiwa wanabweka kwenye eneo ambalo taa za nyumba hiyo zilikuwa zimefika kikomo. Ilikuwa ndani ya eneo lenye giza ndo mbwa hao walipokuwa wakibweka kwa nguvu sana, jambo ambalo lilimfanya asiwe hata na hamu ya kuendelea kukaa ndani ya chumba hicho. Alichoamua kufanya ilikuwa ni kuinua silaha yake na kisha kupachika kiunoni na kutoka nje ya nyumba hiyo. Akiwa ni mwenye tahadhari kubwa sana akili na hata mwilini, alitembea hadi kunako mlango wa kutokea nje. Alipokuwa yupo njiani katika kutembea huko, ghafla mbwa wote walinyamaza kimya kwa ghafla na hakuendelea kubweka. Hilo likamfanya asikubali kabisa kuwa hao mbwa walikuwa wakibweka tu, na kwa kuwa nje ya eneo hilo. Hilo lilimfanya asikubali kabisa kuwa hao mbwa walikuwa wakibweka tu, kwa kuwa nje ya eneo hilo alikuwa amepita mpita njia tu nje ya uzio. Alitoka nje ya mlango mwingine kabisa na akawa amesogea hadi eneo ambalo alikuwa wapo mbwa, akiwa ni mwenye kuhadhari mazingira hayo ambayo alikuwa yapo karibu. Aliwakuta mbwa wake wakiwa wamelala chini kama vile walikuwa na usingizi. Alipokuwa ameona hali hiyo, alijua kabisa kwamba kwenye himaya yake hiyo kulikuwa kuna ugeni ambao haukuwa rasmi wala na taarifa. Hilo likawa limemfanya angalie eneo lote kwa tahadhari na kisha asogee jirani kabisa na eneo hilo. Alipogusa mbwa hao kuwatazama hali zao, aliona hawakuwa wameondokwa na uhai zaidi ya kuingiwa na usingizi usiokuwa na ratiba. Jamaa wa jamaa, vinywele vyote vya mwili wake vilimsisimuka alipokuwa amegundua hilo. Alikuwa ni kama alikuwa amekumbwa na msisimuko wa ghafla kutokana na kufanyiwa kile ambacho kilisisimua mwili. Hali kama hiyo alikuwa akijua kabisa kwamba utokeaji wake ulikuwa ukiambatanishwa na kuwepo kwa hali isiyokuwa ya kawaida. Akiwa kwenye msisimko hata kupita dakika, alikuwa amehisi kitu kikitua kwenye kiuno chake kwa nyuma hivi na kumfanya aende chini. Akiwa anaanguka kwenda huko chini, alijiwahi kwa kupiga sarakasi maridadi sana. Alibilingika mtindo wa lol ili asije akaumia. Alipokaa sasa aligeuka nyuma kwa namna ya kipekee, kwani alikuwa ameshatambua kwamba ndani ya nyumba hiyo alikuwa amevamiwa. Alikutana mwanadada ambaye alikuwa amevaa nguo ya mazoezi akiwa anakuja kwa teke la kasi sana. Jama hapo alidunda kama mcheza masumbwi na kisha akawa amesogea kando kwa kasi ya ajabu. Yule mwanadada alipitiliza na teke lake na kisha akawa ameongezewa na teke jingine ambalo lilimuyumbisha nusura limwangushe. Mwanadada alipokuwa amekaa nyuma akakumbana na mamba ambaye alikuwa akitetea himaya yake. Alimkuta tayari akiwa ameshajiweka sawa. Alichokifanya baada ya hapo ilikuwa ni kukunja mikono yake ya shati aliyokuwa amelivaa, kwani alishatambua kabisa kwamba huyo mwanadada hakuwa kiumbe cha kawaida. Teke ambalo lilitoa kiunoni, uzito wake tayari ulikuwa umeshatangaza kwamba alikuwa amevamiwa na kiumbe ambaye alikuwa na uwezo sawa na yeye. Baada ya kukunja shati hilo, alianza kunesa huku akiwa anamsogelea huyo mwanadada. Na hakuwa nyuma. Alipoona anasogelewa na mtu ambaye alikuwa ana muonekano wa kizee, aliona ukiwa sio muda wa yeye kuanza kumtuliza, kwani aliamini kabisa hakuwa huyo waliyekuwa akimtafuta. Aliingia kwa ngumi za karate akalenga sehemu mbalimbali za mwili wa Jama. Ngumi hizo zilitoka nje ya lengo kabisa, kwani alikutana na mpiganaji mzuri sana wa mapigo kama hayo ambayo yote yaliishia nje. Alileta mapigo naye akapangua kwa ustadi hapo na hapo, na ndipo naye pia akawa ametambua kwamba alikuwa akipambana na kiumbe kama yeye. Aliongeza mashambulizi yake kwa kiumbe huyo, lakini hayakufikia lengo. Alipokuwa amebadili mtindo wa upiganaji, alikutana na kiumbe huyo akiwa anajua mtindo huo. Alipigana kwa muda na hatimaye mwanadada huyo alianza kuishiwa pumzi, na hapo ndio ikawa nafasi nzuri kwa Jama. Hakutaka kupoteza nafasi hiyo kabisa, alikuwa ameanza kushambulia kwa nguvu zake zote huku akiwa karibu na mwanadada huyo. Kuishiwa na pumzi pamoja na kuwa karibu na adui yake ambaye alikuwa amemzidi ghafla mwendo wa upiganaji lilikuwa ni swala ambalo lilimchanganya sana mwanadada huyo aliyekuwa akimudu mwanzo kusimama na mpinzani wake katika pambano hilo. Alijaribu kuzuia, lakini alijikuta akiwa anapatwa na baadhi ya mapigo ambayo yalizidi kumpunguza nguvu kabisa. Alipozidi kupungua nguvu, Jama wa Jama alifanya kitu cha haraka sana ambacho kilikuwa ni kama kumlevya huyo mwanadada asizidi kuleta upingamizi. Aliachia ngumi mfululizo ambazo chache zilikosa lengo kutokana na kubahatishwa kukwepwa. Hakusubiri zaidi, alijirusha juu akajiandaa kutoa teke la kuzunguka maarufu kama round kick. Akiwa yuko juu, kabla hajatoa teke hilo, alijikuta akisukumwa na kitu kigumu sana kwenye bega lake. Alienda kusalimiana na ardhi ya eneo hilo. Lilikuwa ni teke ambalo lilikuwa limetoka haraka sana kwa kiumbe mwingine ambaye alikuwa amevamia eneo hilo kuja kupambana nao. Teke hilo lilikuwa ni zito kuliko lile la kwanza. Alipoanguka chini alibiringita, hakutaka kukaa sehemu moja hiyo kwa hofu ya kuongezewa pigo jingine na kushushwa. Alipobilingika na kukaa katika sehemu ambayo ilimwezesha kujiinua, aliweza kumuona mwanaume wa kizungu ambaye uso wake ulikuwa hauonekaniki vizuri.
Kutaka kujiuliza mara mbili, kwani huyo mtu alikuwa ni kiumbe wa hatari kiasi gani. Alijifyatua kutoka hapo chini na akasimama wima na kisha akabadili mtindo wa upiganaji kwa kumfuata mzungu huyo. Kitendo cha uvamizi wa mzungu huyo alijua kabisa kwamba alikuwa akitazama mtindo wa upiganaji ambao alikuwa akiutumia. Hivyo kutumia mtindo ule ilikuwa ni hatari nyingine kabisa kwake, kwani angepigwa vibaya sana. Alikuja na mtindo wa combat katika kupigana na huyo mzungu, lakini hakufua dafu, kwani mapigo yote yalizuiwa na mzungu huyo. Alionekana alikuwa ni kiumbe mwenye kasi zaidi kuliko kawaida. Alianza kupewa mapigo ya ajabu kutoka yule mzungu ambaye akamrudisha chini tena katika upande ule aliyokuwa ameangukia. Hapo alijua kabisa alikuwa akipambana na jinamizi na si kiumbe kama yule ambaye alikuwa akipambana naye mwanzo. Jinamizi hili hakuwa na uwezo kabisa kupambana nalo, kwani lilikuwa limemzidi ujuzi. Pamoja na kukiri hayo, bado alisimama tena wima kupambana zaidi. Alijisema moyoni kwa amekunja ngumi kumwangalia mzungu yule ambaye alikuwa amekaa kwenye mkao wa kimadharau kabisa. Maana bana, alikuwa kwenye kwa madharau kabisa akiwa anamfuata kwa mtindo wa aina nyingine ya kupigana, kwani alitambua kabisa kwamba alikuwa akipigana na mtu ambaye alikuwa na uwezo sawa na idadi ya wanajeshi 100 wa kawaida. Yeye hakuwa amefikia ngazi hiyo. Alipigwa sana kutokana na mzungu kubadili mapigo na kutumia yaliyokuwa yakimchosha zaidi. Alipigwa hadi akaanguka chini na kushindwa kuinuka. Muda ule mzungu alimsogelea karibu yake akiwa amenyosha mkono wake akitaka kumaliza pigo la mwisho. Kabla hajapiga pigo hilo alisikia upepo ukivuma kwa nguvu sana kuelekea kichwani mwake. Mzungu huyo alitambua kabisa huo upepo haukuwa upepo wa kawaida kabisa, bali lilikuwa ni pigo la nguvu sana. Alipiga sarakasi moja matata kulikwepa pigo hilo na kisha akawa amesogea umbali na eneo hilo. Robert, mzungu huyo aliita huku akiwa anamtizama huyo ambaye alikuwa amemletea pigo hilo. Askofu Radamari, hatimaye tunaonana tena ise. Sasa hivi ni kama makabiliano zaidi. Robert aliongea kwa anamsogelea askofu kwenye eneo ambalo alikuwa amesogea baada ya kukwepa pigo hilo. Majinamizi mawili yalikaribiana kiuwezo kwa mara ya kwanza yalikuwa yamekutana ndani ya mpambano. Waliokuwa wamejeruhiwa walikuwa wamekaa kando huku wakiangalia mpambano huo ambao ulikuwa ukiwahusu wale waliokuwa na maajabu kuliko wao. Mpambano ulianza kwa kila mtu kuonesha ujuzi wake katika kupigana. Wote walipigana kwa uwezo wao na ikafikia muda hakuna ambaye alikuwa amefanikiwa kutia pigo kwa mwenzake. Hiyo ilisababisha wote kwa pamoja watie mbinu za kininja kwenye mpambano huo. Hapo ndipo aliyekuwa na ujuzi kushinda mwenzake aliweza kujulikanika walipokuwa wametia mbinu hizo. Haikufika hata muda wa dakika 5 tayari askofu alikuwa amesha ruhusu mapigo matano tofauti kuingia kwenye mwili wake kutokana na kuzidiwa uwezo. Mtindo wa sarakasi pamoja na kukwepa vitu kwa ufundi wa hali ya juu sana ndio vilikuwa vimefuatwa kwa muda huo na waliokuwa wakipambana. Robert alidhihirisha uwepesi wake na askofu vile vile alidhihirisha, ingawa alikuwa akipatwa na baadhi ya mapigo. Ujuzi wa kininja wa hali ya juu sana aliyokuwa nao mzee wa kazi ulisababisha aweze kumtawala askofu ndani ya pambano hilo. Muda mfupi baadaye aliachia pigo ambalo lilimpata askofu kwenye mbavu hadi akaenda chini. Pigo hilo halikuleta athari kubwa nyingine kwenye mbavu zake zaidi ya kuzijeruhi tu. Askofu hapo aliona alikuwa amezidiwa hatua kubwa sana, laiti kama angeendelea kupambana angelikuwa ameshajiweka kwenye hali mbaya sana kutokana na kujeruhiwa huko. Ingawa alikuwa amelijua hilo, ila alijaribu kupambana kwa mara ya mwisho, na alipoona kwamba alikuwa amezidiwa aliamua kuruka uzio wa nyumba hiyo na hakujali kabisa Josephine ambaye alikuwa ameanguka chini akiwa hajiwezi. Aliona kwamba alikuwa na mzigo tayari na akajeruhiwa, na laiti kama angeweza kumchukua Josephine angelikuwa amejiongezea mzigo. Alimwacha hapo kwenye mikono isiyokuwa salama kabisa ndani ya nyumba ya adui waliokuwa wamemvamia. Hilo lilikuwa ni pigo kubwa sana kwa Josephine, na muda huo ndipo alipokuja kujuta kuingia kwenye kundi hilo. Alimlaani sana askofu kwa kukimbia na kumwacha eneo hilo wakati walikuwa kwa pamoja. Umoja waliokuwa nao katika mambo mbalimbali, hasa wakiwa mtu na bosi wake, aliuona ulikuwa ni wa kinafiki ikiwa ameshindwa kumsaidia akiwa yupo kwenye eneo kama hilo. Na kisha kama amejiongea naye kwa taratibu kabisa hadi eneo ambalo alikuwepo muda huo akiwa amekaa kitako. Nafikiri ulishaiona faida ya kuwa mhalifu ukiwa kwenye shida, hukumbuka kabisa, alimwambia, kisha akamuongeza teke la mdomo hadi akatema damu mdomoni kutokana na uzito wa teke hilo. Hii ni trailer tu. Ulinikimbia na kisha ukawa umekuja kuua Tanzania leo. Hii ni trailer tu. Ulinikimbia na kisha unakuja kuua Tanzania leo, utaniambia mwenyewe anayewatuma. Ndio basi alimwambia, na kisha akawa amemwachia jama kwa mara moja ambaye alijiegemeza kwenye ukuta Alimpiga teke la tumbo Josephine na wala hata kujali kabisa jinsi alivyokuwa akitoa miguno ya maumivu. Ni bora ningemsikiliza Eva nikakuua na bomu pamoja na Thomas, kumbe kukudharau ndio ukawa umeota mapembe na kurudi tena. Aliongea na akasitisha kumpiga na kisha kama amemnyanyua na kuingia ndani ya nyumba. Mwenyeji wake alifuatia kwa nyuma akiwa anajikongoja akiushikilia ukuta wa nyumba hiyo. Taarifa iliyokuwa imepamba vyombo vya habari kwa muda huo ilikuwa ni kuzidiwa ghafla kwa waziri wa fedha Mheshimiwa Jansitu Mahujuraja. Ilikuwa ni shinikizo la damu ambalo lilikuwa limemkamata mheshimiwa huyo ambaye alikuwa akiheshimiwa sana ndani ya nchi kutokana na sifa zake alizokuwa amejijengea akiwa yuko chini ya Rais Zuberi. Kuzidiwa kwake na hadi kukimbizwa kwenye hospitali ya Regency maeneo ya Upanga ilikuwa ni jambo la kusikitisha sana kwa Watanzania. Ilikuwa ni shinikizo la damu ya kupanda ambayo ndio ilikuwa imemkumba kwa ghafla sana akiwa yuko ndani nyumbani kwake. Kuanguka huko kwa shinikizo hilo kulipelekea hata simu yake ya kisasa ambayo alikuwa akiitumia nayo isalimiane na sakafu nyumbani kwake. Alikuwa amepokea taarifa ambayo ilimfanya anguke huko ndani hadi kupoteza fahamu kutokana na shinikizo la damu. Pamoja na kuanguka huko hadi kufikia hatua ya kupoteza fahamu, bado jambo hilo lilosababisha hadi akaanguka hadi kujulikana kabisa na familia yake haikuwa imefungua mdomo kuzungumza kwa kile kilichokuwa kimemfanya anguke. Uzusha vyombo vya habari ndio swala ambalo walikuwa wakilihofia sana familia hiyo. Hakutaka kabisa kusema kuwa chanzo ilikuwa ni simu. Waandishi wa habari wapekuzi walikuwa wameshafika kwenye hilo eneo la hospitali ambako kulikuwa kumewekwa uangalizi mkubwa sana kwenye chumba alichokuwa amelazwa. Walianza kufanya mahojiano na wanafamilia lakini hawakuambulia kitu chochote kile. Walipozidi maswali yenye kuudhi na kukera, walijikuta wakiwa wanafukuzwa kama mbwa aliyekuwa ameingia nyumba ambayo haikuwa ya kwao. Bado waandishi hawa hawakukoma kabisa kuendelea kubaki nje ya hospitali hiyo, kwani walijua kabisa kwamba kulikuwa kuna ulaji ndani ya eneo hilo. Tabia ya mamba akikosa windo kubaki kwenye eneo ambalo kulikuwa kuna nafasi ya kupata windo ndio walikuwa nayo hawa watu. Hata imani za kuwa windo hilo litarudi tena ilikuwa imejengeka kwenye vichwa vyao. Hawakuwa tayari kabisa kunyanyuka eneo hilo, hasa waandishi wa habari wa magazeti. Wakaondoka kwenye eneo hilo. Hata walipokuwa wameanza kuingia wa mawaziri wengine waliokuwa wamekuja kumuona mwenzao, wao walijaribu hata kuwahoji hao kutokana na kuisaka habari kwa namna yoyote ile, huku wakiwa wanawapiga picha mbalimbali walipokuwa wakiingia eneo hilo. Waandishi wa habari hao walibaki midomo wazi baada ya ndani ya eneo hilo kuingia waziri ambaye alikuwa ni chui na paka na Mheshimiwa Mahujuraja. Huyo hakuwa mwingine ila alikuwa ni Mheshimiwa Barnaba Riwale aliyekuwa ni waziri wa mambo ya ndani. Yalikuwa mkutana na maswali ya waandishi wa habari kuhusu ugomvi wao waliokuwa nao, ingawa walikuwa na wanachama wa chama kimoja. Maswali hayo yalikuwa ni yenye kuudhi, lakini Mheshimiwa Riwale aliweka utulivu. Alijibu maswali yote kwa namna ya kistaarabu sana, huku akiwa anawaumbua baadhi ya waandishi ambao walikuwa wakiuliza maswali ambayo yalikuwa hayana maana. Mheshimiwa Riwale alitumia muda huo kujibu maswali yote waandishi wa habari mpaka pale alipokuwa ameridhika, ndipo akawa ameingia ndani ya jengo la hospitali akiwa ameongozana na kundi la watu. Hata yeye mwenyewe hakuwa kwenye hali nzuri kabisa, na kutokana na kuwa na wenzake, ila kutokana na kuwa mwenzake alikuwa amezidiwa kuliko yeye, ilimbidi aje kumuona tu, kwani ilikuwa ni muhimu. Muda huo alikuwa akiongea kwa kupooza sana, ambako haikuwa kawaida yake kabisa. Ule uchangamfu wake ambao alikuwa nao ulikuwa umefifia, ikiwa siku hiyo ni mara ya pili kumuona. Mara ya kwanza kuonekana akiwa kwenye hali kama hiyo ilikuwa ni katika mwaka uliopita, ambapo alifikia hatua ya kulazwa kwenye hospitali hali ilipokuwa imefikia kuwa mbaya. Alikuwa na tatizo moja kubwa kama alivyokuwa Mheshimiwa Mahujaraja. Matatizo yao wote yalikuwa hayaponi kabisa katika hospitali yote, ile jambo lilikuwa limepelekea awe ni muhitaji wa dawa kwa ajili ya tulizo la tatizo hilo. Asadaliza kuonekana tatizo hilo alikuwa nalo lilikuwa limeshamwanza, lakini alivumilia na kuja kumuona huyo mwenzake ambaye alikuwa amezidiwa. Kitendo cha kuacha wanahabari hapo nje ilikuwa ni kama hapa habari. Haikupita muda, wale ambao walikuwa na tovuti mitandaoni walianza kuripoti habari hiyo, huku wakiwa wanamwagia sifa kedekede. Kitendo cha yeye kuja kumuona simu yake jamaa mbalimbali wawapo kwenye bunge ndio kilikuwa kimemfanya apewe sifa hizo ambazo alikuwa amejichukulia muda huo alipokuwa ameingia hapo ndani.
Huko ndani alikuwa amekutana na familia ya kiongozi mwenzake ambaye ilimpokea kwa ukarimu mkubwa sana. Wao kwa mara ya kwanza ndo walikuwa wamempa kisa kizima cha kupatwa kwa hali hiyo. Mheshimiwa Liwale alisikitishwa sana na hali hiyo iliyokuwa imemkumba kiongozi mwenzake, kisha akawa amekaa na familia yake kwenye eneo la kusubiri wagonjwa. Akiwa amekaa eneo hilo, alikuwa akifanya kazi kubwa sana kuifariji familia hiyo juu ya hali ya mheshimiwa mwenzake. Maneno yake anayoyatumia kwenye siasa aliyatumia hapo alipokuwa amekaa na familia hiyo. Haikuwa mara ya kwanza kwa familia hiyo kumuona Mheshimiwa Liwale, hivyo walikuwa wamemzoea sana. Walikuwa wameshazoea ukorofi wao waliokuwa wakiuweka ndani ya bunge na hata kwenye mitandao ya kijamii. Haikuwahi kutokea ukorofi huo ukawa umewekwa uraiani, na ndio maana walikuwa nao katika eneo hilo, kwani walikuwa hawana ukorofi ambao ulikuwa umewekwa sehemu kama hizo. Hakika siasa ni mchezo wa kuigiza mtupu na wote walikuwa wako ndani yake, na ndio maana hayo yalikuwa ni maisha yao. Ndio maana hata wenye kauli wawili walikuwa na maelewano geresha wakiwa wako ndani ya ulingo wao mwingine, ambao adhila ilikuwa ikiona kama walikuwa wakishindana kihoja. Kumbe walikuwa ni maswahiba kweli kweli. Tukirudi upande wa Josephine, akiwa hana nguvu aliburuzwa hadi sehemu ya ndani ya nyumba ya jamaa wa jamaa. Alipelekwa hadi eneo ambalo kulikuwa kuna chumba kimoja kikiwa na bomba lenye chuma kirefu sana lilokuwa limetokeza juu ya dari ya chumba hicho. Hapo alifungiwa kwenye bomba hilo imara sana kwa pingu kuanzia mikononi hadi miguuni. Ilikuwa ni mara ya kwanza kuanza kujuta kwenye maisha yake tangu ajiunge na upande huo haramu. Hasa alikuwa ameishia kwenye eneo ambalo ilikuwa ni ngumu sana kupona au kutoka. Alikuwa ameingia kwa mara ya pili kwa mtu ambaye alinusurika kuuawa naye. Aliona ilikuwa ni ngumu sana kupona, kwani mtu alikuwa anajuta sana kwa kuendelea kwake kuwa hai juu ya mgongo wa ardhi. Mbele ya jama wa majama ambaye tayari alikuwa ameshapatiwa huduma muhimu sana baada ya kupatwa na balaa za kipigo, alikuwa yupo yupo tu kwenye kiti, huku Norbert ambaye hakuwa na mzata kidogo akiwa yuko amesimama. Wote wawili macho yao yalikuwa yapo kwa binti huyo ambaye alikuwa amefanya matukio mazito sana ndani ya nchi hii. Matukio hayo ambayo yalikuwa ni muhimu sana kwa wakubwa zake ambao walikuwa wamempa ulaji ndani ya nchi hii. Asijangalia uko wapi kwa huo ujinga wako. Norbert akamwambia kwa kuwa na mtazamo usoni. Maneno hayo yalimfanya awe ni mwenye kujuta sana. Sasa jiulize, ni nani ambaye atakayekusaidia hapa zaidi ya sisi hapa kukupa huruma tu tunayotaka kukupa. Tunahitaji ukweli wako tujue ambao wapo nyuma ya masuala haya yote na kwa ajili gani wapo nyuma yake. Mzee wa watoto warembo wapendezesha macho aliongea. No reprise, nipo tayari kukuambia ila niahidi kitu kimoja tu, kwamba nitakuwa huru, aliongea. Yaani pamoja na kutuletea maafa yote haya bado unatuletea masharti. Hivi una akili kweli wewe? Norbert alikuwa ameongea na kumfuata kwa kasi hadi karibu yake na kuanza kumpiga kipigo kizito sana kama alikuwa anapigana na mwanaume mwenzake. Kipigo hicho kilimchosha tu Josephine ndani ya muda mfupi tu na akakubali mwenyewe kuongea. Ukweli wako ndio utakao kufanya tukuonee huruma. Haya, ongea kwa haraka sana. Ukichelewa dakika moja tu utakuwa upo kwenye kipigo kingine. Sitaki mzaha na watu kama ninyi kwenye kazi yangu kabisa yani. Alipewa kitisho kizito ambacho kilikuwa kikienda kumpata kweli ikiwa ataendelea na ukaidi wake aliokuwa anamuonyesha. Josephine hakuwa na namna mwenyewe alitapika ukweli ambao ulikuwa umeshabiana kila kitu na ukweli ambao alikuwa nao jamaa. Mwenye ukweli huo mwenyewe alikuwa ameafiki kwamba alikuwa akiuongea ukweli mtupu na hakukuwa na uongo ndani yake. Baada ya kueleza ukweli na machaguo mawili tu kuanzia sasa. Chaguo la kwanza ni kwenda kwenye gereza la magaidi lililokuwa lipo Iringa huko polini huko, ukakutana na wenzako ambao walikuwa hapo kwenye kazi kama hizi, au uwawe hapo hapo ulipo. Robert alimwambia pasipo kumuonea huruma yoyote ile kutokana na mabalaa ambayo alikuwa ameyaleta. Josephine alibaki akiwa ni mwenye kuumia sana kutokana na machaguo hayo ambayo alikuwa amepewa. Mwenyewe alikuwa amechagua kwenda kupelekwa huko gerezani. Ilikuwa ni gereza jipya lilokuwa liko mbali sana ambako hakukuwa na njia yoyote ile ya gari ambayo ingeweza kufika huko. Kamishna Wilfred na wale wote ambao walikuwa wamekamatwa kwa matukio ndani ya nchi ya Tanzania walikuwa wametupwa huko ambako kulikuwa na mateso sana kuliko kawaida kwa mwenye jeuri. Wapo ambao gereza hilo walikuwa wamelifananisha na gereza la Guantanamo la ndani ya bara la Amerika. Yote ilikuwa ni kutokana na jinsi lilivyo. Gereza hilo lililogharimu mabilioni ya shilingi katika kukamilika kwake, na waliokuwa wamekamatwa kwenye kisa cha mtu kutoka gizani, na wale wote ambao walikuwa wamekamatwa kwenye matukio makubwa nchini walikuwa wamepelekwa huko.
Kuanza maisha yao huku magereza ya kawaida yakiendelea kuwa na wafungwa wa kawaida. Matukio ya kuuawa pamoja na kufanyiwa vitu vibaya baadhi ya wafungwa wa kawaida waliokuwa wamechanganywa na wale wa matukio makubwa ndio alipelekea kujengwa gereza hilo. Sasa Josephine alikuwa akitaka kupelekwa huko ambako kulikuwa na wanawake wajeuri zaidi yake, lilokuwa na utukutu zaidi yake. Mama, huruma yako ni kwenda nyumba ya giza huko na si vinginevyo. Hivyo jiandae tu, wewe ni wa kutupwa huko. Norbert alimwambia, kisha kama ametoka kwenye eneo hilo akiwa ameongozana na jama wa majama ambaye alikuwa akimtegemea yeye kuweza kutembea vizuri. Baada ya kutoroka mkono wa kifo kutoka kwa Norbert alipokuwa ameona amezidiwa nguvu, muda ambao Josephine alikuwa akimalizia kuutapika ukweli, yeye alikuwa yupo ndani ya nyumba ya wageni, kwani alikuwa yupo kwenye wakati mgumu sana kwenda kwenye makazi ambayo tayari yalikuwa yamegunduliwa na Norbert. Askofu muda huo alichukua simu na kumpigia Scorpio akijua kwamba bado yuko hai, lakini simu yake iliita tu bila hata kupokelewa. Alipiga mara nyingi zaidi, lakini jibu lilikuwa ni kazi bure, kwani simu hiyo haikuwa ikipokelewa kabisa na huyo ambaye alikuwa akimpigia simu hiyo. Jambo hilo lilimuudhi sana, akaona kwamba alikuwa akidharauliwa na huyo kijana wake. Alijua kuwa alikuwepo kwenye jumba lake, kumbe hakuwa miongoni mwa waliokuwa akivuta pumzi ndani ya dunia hii. Hasira zilimpanda hasa na alipokuwa ameongezewa na maumivu ambayo alikuwa akimsumbua. Ubavu ulikuwa ukimsumbua sana na kuchanganya na kutojibiwa kwa simu yake ilikuwa ni hasira kabisa. Ubavu ambao umechezea dhama hiyo ulikuwa ukijua kumtesa kweli kweli. Alishindwa hata kuulalia na kujikuta akiwa anauweka juu. Hakika ubavu huo ulijua kumpa masharti kama vile alikuwa yupo kwa mganga wa kienyeji ambaye alikuwa akimtengenezea dawa. Jeuri zote na ukaidi wote aliokuwa nao mbele ya ubavu huo hakuwa mjanja kabisa, kwa jinsi ulivyokuwa ukimuuma. Haukuwa umevunjika, ila cha moto alikuwa amekionja na muda huo kilikuwa kinachoma ulimi wake. Hakika maumivu yalijua kabisa kumkata hata uwezo wake wote wa kumudu kimapigano ukawa hauna msaada kabisa kwake. Alishikwa akashikika, alipatwa na akapatikana kutokana na maumivu hayo ambayo yalikuwa yakimsumbua kwenye sehemu hiyo ya ubavu. Kunyanyuka ilikuwa ni mithili ya gari bovu kuupanda mlima kutokana na maumivu hayo aliyokuwa akiyasikia. Yalikuwa yamezidi kabisa tofauti na muda ule ambao alikuwa amemkimbia adui yake. Siku hiyo alikiri kabisa kwamba alikuwa amepigana na kiumbe mwenye uwezo kama yeye ambaye alikuwa amemzidi ujanja katika mapigano. Mara nyingine sitokubali. Nishajua mbinu zake za kupigana, sasa tutapambana vizuri sana, alijisemea huku akiwa ameulalia ubavu usiokuwa na maumivu. Asubuhi iliyofuata, alimwangaza wa siku mpya unaingia na Robert alikuwa yuko ndani ya nyumba ya jama wa majama ambaye alikuwa na nafuu muda huo hadi ya kuweza kutembea mwenyewe. Ukweli wote kwa tu muda mwafaka wa kuweza kuwasilishwa kwa mheshimiwa ili kuweza kumuokoa yule ambaye alikuwa hana hatia kabisa. Yale maneno ya siri ambayo yalikuwa yapo kwenye tanakilishi tofauti yalikuwa tayari yameshawekwa bayana. Jamaa alikuwa ametuma kila kitu na Robert juu ya uchambuzi wa maneno hayo. Siku Robert alikiri kabisa kwamba wale ambao walikuwa wameandaa utafiti huo walikuwa wametumia akili sana katika kuyaficha maneno hayo, kwani pamoja na ujuzi wake wote wa kujua maneno ya kimafumbo alikuwa ameshindwa kuyabaini maneno hayo yaliyokuwa yana maana kubwa sana. Alikubali kabisa kwamba Jama na kundi lake lote waliokuwa wameandaa utafiti huo walikuwa ni watu ambao walikuwa na akili ambazo waliziunda kwa pamoja wakapata kile ambacho kilikuwa kinahitajika. Aliwapa pongezi kwa kazi hiyo nzuri kabisa ambayo walikuwa wameifanya na hawakukaa kabisa ndani ya nyumba hiyo. Ilipofika majira ya saa 4 asubuhi, wote kwa pamoja wakawa wametoka na kuelekea zilipo ofisi za Moses ambaye alikuwa akimtafuta mfanyakazi huyo aliyekuwa yupo chini yake kwa siku kadhaa alizokuwa ametoweka kwenye upeo wa macho yake. Safari ilifika kwenye ofisi ya maabara ya Umoja wa Mataifa huko hakumkuta kabisa. Hawakuwa na chaguo jingine, iliwabidi watoke na kwenda katika ofisi ya idara ya usalama wa taifa, kwani walijua kabisa atakuwa yuko huko na alikuwa na kazi muhimu sana. Safari yao ilifika kwenye ofisi hizo na waliingia hadi ndani. Wote walikuwa wamesema shida ya kutaka kumuona Moses ambaye alipopewa taarifa ya uwepo wao eneo hilo aliridhia moja kwa moja waingie ndani. Robert na jamaa waliingia ndani ya ofisi ya Moses ambako walimkuta akiwa amekaa kwenye kiti chake akijizungusha. Aliwakaribisha kwenye viti akiwa hajamjua kabisa huyo mwingine aliyekuwa na Robert alikuwa ni nani.
Mkuu, nafikiri muda wako wa kuniona ndio huu hapa umewadia. Jamaa aliongea kwa sauti yake ambayo ilikuwa imezoeleka na Moses na kupelekea mkuu wake huyo wa kazi ashangae sana kwani hakutarajia kabisa. Jamaa, is that you? Moses ambaye yule asiyekuwa na hatia ambaye alikuwa yuko mbioni kutumikia hukumu isiyokuwa yake. Jamaa aliongea. Aisee, ni bora umeonekanika, yani ni mtu muhimu sana kuweza kuwasilisha ushahidi ulionao kwa mheshimiwa, kwani nao pia ulikuwa ukihitajika kwenye kesi ya mheshimiwa Kabinuki. Huo ndio ambao ungeweza kuamua kila kitu, ila kwa ushahidi wa sasa hivi umemweka ndani. Moses alikuwa ameongea. Ilikuwa ni ndani ya siku ambayo mkurugenzi wa idara nyeti alikuwa ameweza kabisa kukubaliana na maneno ya Norbert na kumuona waziri huyo aliyekuwa amewekwa ndani hakuwa na hatia kabisa. Alisoma ushahidi wote muhimu kisha kama irudishe tena kilishi ile kwa mwenyewe, kwani hakuwa na mamlaka ya kukaa nayo kutokana na masharti iliyokuwa ameyatoa Rais Zuberi wakati akiwa anatoa kazi hiyo kwa watu wake. Ni kweli kabisa hapa mheshimiwa hana hatia na wale wawili ndio wenye hatia, Moses aliongea. Ndio hivyo. Nilikuwa nataka ujue tu hilo, kwani sikuona hatia aliyokuwa nayo hasa nikajulia jinsi ambavyo alikuwa ameshikwa kwa haraka sana na vidhibiti vikajulikana. Yaani huu ushahidi unatakiwa ufike kwa mheshimiwa mwenyewe ndio ambaye amue. Norbert alikuwa ameongea. Kibaya zaidi, mheshimiwa kasafiri kikazi mara moja na anaingia nchini Alhamisi. Moses alimwambia huku akiwa anaona taarifa hiyo ilikuwa ikichelewa kabisa kufika, kwani ndio kwanza ilikuwa ni Jumapili. That's another issue. Huyu jamaa inabidi alindwe kama mboni ya macho hadi inafika siku hiyo. Robert alikuwa ameongea kisha kama mtizama jamaa usoni halafu akamwambia, inabidi ukakae kwenye ofisi yetu hadi siku itakapokuwa imefika kwa usalama wako. Yule askofu ni mtu mmoja hatari sana. Hilo ni la muhimu, awe chini ya uangalizi wako wakati unamalizia kazi yako, Moses alisisitiza. Kingine kabisa, dogo langu, napenda sana nikuambie kwamba hapa ofisini kwako kuna msaliti ambaye ndiye anayeuza taarifa kwa maadui wa nchi. Mwanzo kabisa nilijua huyu jamaa akirudi jijini hata kutafuta kwa simu yako ya mkononi kamwe, bali atatumia ya ofisi humu akijua kwamba ni salama zaidi, kwani ya mkononi kunaswa mawasiliano ni kitu rahisi sana. Na kweli alikuwa ametumia simu hiyo na hatimaye akawa amekuambia kwamba yuko jijini. Nilipokuwa nimesikia ulichokuwa umeongea kutokana na kukupa taarifa ya kufuatilia simu zako, kuna mtu ambaye alikuwa tayari ameshanasa mawasiliano hayo. Sasa mjiulize vizuri, alikuwa ni nani? Unasijua simu za humu mnaujua wenyewe, hakuna wa nje ambaye anayejua. Jiulize ni nani huyo. Na Robert alikuwa ameeleza kwa kirefu maelezo ambayo alikuwa amefanya akili ya Moses na kufikiria wafanyakazi ambao walikuwepo wako chini yake. Inaonyesha hii simu nayoitumia imewekwa hadi anayofanya haya. Na sijui ni nani huyo. Moses ameongea kisha kama amechukua simu yake ya mezani na kuigeuza. Alifungua simu hiyo bila hata kifaa chochote kile, kwani ilikuwa imefungwa kwa mtindo kama watanakilishi hivi isiyokuwa na sauti. Alipekua ndani ambako alikuwa ametoka akiwa na kifaa kidogo kilichokuwa kinawaka taa ya rangi ya blue na akamuonesha Norbert ambaye alisikitika tu. Huyu ndiye mchawi wa ndani ya ofisi. Ananasa mawasiliano na pia simu zinazokuwa zimeingia na zinapokuwa zimetoka. Norbert alikuwa ameongea na kisha kama amempa ishara Moses juu ya nini cha kufanya, kwani walikuwa wametambua wazi kabisa kwamba walikuwa wakisikilizwa na msaliti huyo ambaye yuko ofisini. Hakutaka kuongea swala jingine lolote lile la siri baada ya kujua kabisa kwamba alikuwa akifuatiliwa na mtu mwingine ambaye alikuwa yuko upande wa maadui zao akiwa anavujisha taarifa, mtu ambaye alikuwa amevunja kiapo cha utii alichokuwa amewekwa kipindi akiwa anajiunga na ofisi hiyo. Moses alipopokea tu ishara hiyo kisha akawa amemuonesha Norbert alama ya dole gumba kuashiria kwamba alikuwa amemuelewa. Kilichofuata hapo ilikuwa ni Norbert kuaga kuwa anaondoka humo ofisini, akifuatiwa na jamaa ambaye naye pia alikuwa ameaga vile vile kwamba alikuwa akiondoka baada ya kuweza kufika kuonana na mkuu wake wa kazi. Wawili hawa waliingia pamoja ndani ya ofisi hiyo, walitoka kwa pamoja wakiwa ni wenye macho ya tahadhari katika kila eneo walilokuwa wakipita ndani ya ofisi hizo zilizokuwa zimesheheni vitengo tofauti vilivyokuwa vimejitosheleza. Walifika hadi nje kabisa ya jengo la ofisi hizo na kisha wote kwa pamoja wakawa wamepanda pikipiki aliyokuwa akitumia Robert, kwani hawakuwa wamekuja mahali hapo na gari. Hakutaka kunyoka moja kwa moja kuelekea walipokuwa wakitaka kuelekea kwa hofu ya kufuatiliwa baada ya kubainika kwamba walikuwa wametoka ofisini kwa mtu ambaye alikuwa nao kwenye harakati moja za kuwaumbua wale ambao walikuwa wanaifuja Tanzania kwa manufaa yao binafsi.
Baada ya kuzunguka mitaa mbalimbali huku akiwa anapita njia ambazo hazikuwa na umuhimu wowote ule, hatimaye walifika Kurasini na si Pugu tena. Na Robert alikuwa ameingiza pikipiki ndani ambapo alipokewa na mmoja kati ya vijana wa EASA ambaye yupo humo ndani ya hiyo nyumba kama sehemu muhimu ya kufanyia kazi. Muda huo walipokuwa wamefika tu tanakilishi ile ambayo ilikuwa na siri zote pamoja na majina ya wahusika kuanzia ngazi za chini hadi za juu ilifunguliwa kwa mara nyingine tena. Bwana Robert aliyakariri majina yote yaliyokuwa yapo kwenye tanakilishi hiyo ya watumishi wote wa serikali wa ngazi za chini, kisha akamwaga jama wa majama na kuingia kazini kwa mara nyingine. Baada wenzake waliokuwa hapo kwenye mbio moja kutoka ofisini kwake, aliona huo ndio ulikuwa ni muda mwafaka wa yeye kuchunguza kile ambacho kilikuwa kimetokea. Moses aliamua kutoka ofisini kwake akiwa amekitoa kile kifaa kwa simu kwenye simu yake na sasa alikuwa nacho mkononi. Alitokea kwenye eneo ambalo lilikuwa na dawati la katibu mukutasi na kisha akawa amefuatana na madawati mengine ya wafanyakazi ambao walikuwa hapo chini yake kwenye idara hiyo wakiwa wanaendelea na kazi zao kama kawaida. Alianza kuwatizama mmoja baada ya mmoja huku akiwa ni mwenye jicho la umakini sana. Akili yake ile iliyokuwa imefanya ajiliwe kwenye idara nyeti kama hiyo ndio ambayo ilikuwa imeamka katika kuwatizama wafanyakazi hao. Hakuwa akiamini kabisa kuwa msaliti ndani ya idara hiyo alikuwa akitoka mbali na ofisi yake kutokana na mfumo wa kifaa kilichokuwa kimewekwa. Alitambua kabisa mtu huyo alikuwa yuko karibu kabisa na ofisi yake, kwani kile kifaa kilichokuwa kiendeshwa kilikuwa na mionzi ambacho kilikuwa kikichukua taarifa kwenye kifaa kile kilichokuwa kipo ndani kilikuwa hapo hapo. Alitambua kabisa kingine kilichokuwa kikichukua mionzi kwenye kifaa kile. Hakutaka kukubali kabisa kwamba kifaa kile kilikuwa kipo mbali hata wa mita 10 kutoka mbali na ilipo ofisi yake. Macho yake yalipokuwa yapo eneo hilo, kila mmoja alikuwa akizidisha umakini wake kwenye kazi. Hilo swala halikumwadaa kabisa hadi apunguze kuwatizama, kwani alishajua kabisa kuwa mbaya wake yuko ndani ya eneo hilo. Baada ya kuwatizama kwa umakini mkubwa sana, hatimaye macho yake yote yalikuwa yametua mahali ambapo alikuwa amekaa mfanyakazi mmoja ambaye alikuwa amevaa spika za masikioni. Mfanyakazi huyo alikuwa akijihusisha na kunasa njia zote za mawasiliano ndani ya ofisi hiyo ambazo hazikuwa salama hata kugundua wale wote ambao walikuwa wakifanya mchezo wa kufuatilia mawasiliano na kuharibia. Moses hakutaka kupoteza muda kabisa, aliamua kupiga hatua na kumsogelea karibu zaidi na kisha kama amebaki mfanyakazi ambaye alikuwa yupo makini sana katika kufuatilia kitu kwenye tanakilishi akiwa hajatilia maanani uwepo wa mkuu wake mahali hapo. Aliweka mikono kwenye meza yake akawa anamtizama kwa umakini sana, kisha akawa amegeuka kwenye dawati ambalo lilikuwa liko pembeni ya huyo mfanyakazi. Hapo alikutana na mfanyakazi mwingine ambaye alikuwa akiendelea na kazi kama kawaida, akionekana naye yuko makini katika kufanya kazi. Macho yake yalivutika kabisa na mfanyakazi huyo na akamepelekea zaidi kumwangalia zaidi. Alijikuta akiwa anatabasamu kila alipokuwa anamwangalia mfanyakazi huyo ambaye alikuwa akionekanika yuko makini sana kwenye ofisi hiyo kila siku akiingia, hata kama alikuwa ameingia kwa ghafla. Macho yake yalikuwa yameanza kumwangalia mfanyakazi huyo, kisha akashuka kwenye kioo hapo ambapo kilikuwa kimeungwa na sehemu za mfumo wa tanakilishi. Mashine ya tanakilishi hiyo ilikuwa ikijulikana zaidi, ilikuwa ipo chini ya meza yake iliyokuwa imewekwa juu, kwani ndio ilikuwa utaratibu wa kila siku. Moses alijikuta akiwa anafuatilia waya ambao ulikuwa ukitoka kwenye mashine hiyo ambayo ulikuwa umeunganishwa na mashine ya chini maarufu kama VGA, Video Graphic Arrays Cable. Waya huo aliukuta ukiwa haujaelekea katika eneo ambalo mashine ipo, bali ulikuwa umeelekea kwenye uwazi ambao ulikuwa upo kwenye meza yake iliyokuwa na mitoto mingi sana ya meza. Kuona huo waya, alijikuta akiwa anaingiwa na wasiwasi kwa kuwa haikuwa utaratibu wa ofisini hapo kwa nyaya kuwa namna hivyo. Hapo Moses alijua moja kwa moja kwamba huyo ndiye ambaye alikuwa ni msaliti wake. Haiwezekani kabisa kuwa waya huo ulikuwa umechukua taarifa kwenye mashine usiende kwenye mashine, badala yake uingie kwenye upenyo ambao ulikuwa ukielekea eneo lenye mitoto mingi sana. Alijua wazi kabisa kwamba kulikuwa kuna mashine nyingine iliyokuwa imefichwa huko ulipokuwa umeelekea huo waya. Mashine nyingine tanakilishi ambayo ilikuwa haijaunganishwa na mashine na mfumo wa mawasiliano wa umo kama ilivyokuwa mashine zote za kuweka chini zilipo humo ofisini. Hakutaka kujiuliza maswali mara mbili mbili, akapiga hatua hadi kwenye dawati hilo huku akiweka kifaa kile mfukoni. Alipofika alianza kutazama kama alivyokuwa akiwatazama wengine na kisha akatoa bastola yake kwa ghafla sana na kumwekea kichwani. Inuka hapo kama ulivyo, alimwambia huyo mfanyakazi ambaye alishtuka sana. Wafanyakazi wote waligeuza macho kumtizama huyo mwenzao ambaye alikuwa amewekewa bastola kichwani. Wewe mfunge pingu na umshikilie. Alimpa amri mfanyakazi mwingine kabisa ambaye alitoa pingu kwani hazikuwa mbali nao. Alimfunga yule mfanyakazi na kisha akamshikilia barabara. Musa alikuwa amepata uhakika kwamba mfanyakazi huyo hawezi kutoroka. Alikuwa ameingia hadi kwenye eneo lake la kufanyia kazi, kisha mkono wake akawa ameupeleka chini ya meza hiyo. Alikutana na kitu ambacho kilimpa uhakika kabisa wa jinsi mawazo yake yalivyokuwa. Huku aliupeleka mkono hadi akawa amegusa sehemu ambayo waya wa hiyo tanakilishi ni ile ambayo ulikuwa umeingia. Alifungua nati za waya huo. Baada hapo aliingia chini ya meza ile vizuri, ambapo aliweza kuona waya mwingine ambao ulikuwa ukitoka kwenye mashine ya awali na kuingia kwenye mashine hiyo isiyokuwa rasmi ambayo ilikuwa ikitumika kwa kazi haramu hapo ofisini kwake. Musa alipokuwa ameona hicho kitu, aliamua achukue ile mashine haramu na kuweka sehemu ya juu ya mashine ya ofisi, na kisha vyote akavisukuma kuelekea nje ya meza hiyo kwa upande wa mbele. Wafanyakazi wote walishuhudia mashine hizo mbili zilikuwa zinatolewa, ambapo moja ilikuwa ikitegemea nyingine ili kuweza kupata umeme wake wa kuongoza mfumo mzima ambao ulikuwa uko ndani. Ilikuwa ni mashine ndogo sana kuliko hata zile ambazo huwekwa nyuma ya kioo cha tanakilishi. Watu walipokuwa wameona mfumo wa nyaya za mashine hiyo ndogo ikiingia kwenye mashine kubwa, walijua kabisa kwamba mwenzao alikuwa akifanya jambo la haramu humo ofisini. Walijua pia ndio ulikuwa mwisho wake wa kuendelea kubaki humo, na badala yake kifo au gereza lilikuwa likimuita. Unaweza kuniambia hii kompyuta ya pili inafanya nini humu ndani? Alimuuliza kwa ukali, lakini hakupata jibu. Alipoona amekaa kimya, alienda hadi kwenye tanakilishi ile haramu ambayo ilikuwa ni ndogo, akaifungua mfuniko wa juu na kuanza kuangalia vifaa vya ndani. Alikuta kifaa kama kile kilichokuwa kimewekwa kwenye simu yake ambacho alikuwa amekichomoa na kisha akamuonesha yule msaliti. Sound detector plus phone track and locator. Akimshika na sauti jumlisha kinasaji na kuonesha uelekeo wa simu. Vinafanya nini humu ndani? Kwa nini usitumie tanakilishi ya ofisi kama ulikuwa ukitumia kwa kazi za humu ndani mpaka ulete nyingine haramu na uifunge kienyeji? Alipoongea kwa mara nyingine, alitumbukiza mkono kwenye mfuko wake wa suruali akawa ametoa kile kifaa kilichokuwa kipo kwenye simu yake ya ofisini. Si ndio kaweka na hiki hapa ili uweze kunasa simu zangu na kuwauzia taarifa maadui wa taifa. Hebu pelekeni chumba cha adhabu huyo akapate malipo ya usaliti wake, mjinga sana. Aliongea akiwa ni mwenye hasira na mwisho alitoa amri juu ya huyo msaliti wake, kisha aliingia ofisini kwake. Bandarini. Alipondoka nyumba ya shirika lake, kituo cha kwanza ilikuwa ni ndani ya ofisi ya bandari jijini Dar es Salaam. Alikuwa amepanga kabisa kuonana na mhasibu mkuu wa bandarini hapo. Kwani kutoa mguu kutoka kule muda huo wa saa majira ya saa 5 asubuhi ilikuwa ni kuja kuonana na mhasibu huyo mkuu wa bandari. Alikuta mlengo wake akiwa ni mwenye wageni wengi sana, jambo ambalo lilimfanya asubirie kwenye viti vilivyopo jirani na mapokezi. Zamu yake ilipokuwa imefika tu aliingia ndani ya ofisi hiyo. Alimkuta mzee wa makamo ambaye alikuwa hana nywele hata mmoja kichwani mwake, akiwa amevaa suti nadhifu sana. Alipomtupia jicho mzee huyo aliona kabisa kwamba alikuwa akitangaza ukosi aliokuwa nao jinsi ambavyo muonekano wake ulivyo. Alienda kukaa kwenye kiti kilichopo mkabala na yeye na kisha akawa ametoa salamu ambayo iliitikiwa, kwani huyo mhasibu mkuu alikuwa akimjua vyema Norbert kuwa ni mwandishi wa habari, hivyo hakupata tabu ya kuhoji sana ujio wake. Ndio bwana Kaira, nikusaidia nini? Alimuuliza. Nimekuja kukumbusha kwamba unatakiwa ulipe deni ambalo ulikuwa ukidaiwa haraka sana iwezekanavyo. Norbert alimwambia na kupelekea atokwe na mshangao sana. Kijana, sikuelewi kabisa. Utanielewa tu mzee, tulia nikueleweshe. Ni hivi, mwenzako Kemili ambaye mlikuwa mkishirikiana naye katika kupitisha bidhaa bila kodi na hata kuingiza magendo kinyemela yasikaguliwe amefariki. Nafikiri unalijua hilo. Sasa ukwepaji kodi wote ni deni kwako, utatakiwa ulipe sasa hivi ninavyokuwa nakuambia. Watanzania wanakudai wewe ambao umeweka kwenye shida ukawa umekaa hapo ukitumbua tu jasho lao. Kijana, usiniletee mchezo, toka nje ya ofisi yangu kabla sija kuitia polisi hapa. Sasa sitoki, ita hao polisi ukanyie debe vizuri. Ushahidi wote ninao hapa na nitautoa kwenye gazeti hivi punde tu.
Maneno yalikuwa amemfanya mhasibu huyo aanze kutokwa na jasho, ingawa kulikuwa kuna kiyoyozi kilichokuwa kikifanya kazi humo ndani. Vipi mzee, ni kwa shefe, naona hali ya hewa ya Dar es Salaam inakusumbua sana hadi kiyoyozi hakina nafasi tena. Robert alikuwa ameongea kwa kejeli. Robert, tafadhali sana, hebu naomba hili swala lisifike huko. Tuongee kiutu uzima hapa na mimi ni mzee wako. Kwani hapa tunaongea kitoto au maneno yetu ya awali yalikuwa yakinukia maziwa sio? No, najua kwamba unataka kusogeza life yako. Sema unataka kiasi gani nikupe ili usilitoe kwenye magazine yako ili swala. Ha? Kwa unataka kunipa rushwa sio? Robert alikuwa ameongea huku akiwa anachomoa kanda ya kurekodi ambayo ilikuwa ipo mfukoni na akaisitisha kurekodi. Baada ya hapo akawa amecheza maongezi yote ambayo alikuwa akiongelewa hapo yakisikika vyema kabisa, na aliamua kusitisha tena na akaitia mfukoni. Robert, usinizalilishe, kumbuka mimi ni sana mzee wako, please sana, tumalize hili swala. Asina ziada ndio Kizito, kwa heri. Alimwaga na kisha akawa ametoka nje ya ofisi yake, mwache mhasibu huyo akiwa amesimama wima asijue cha kufanya kwa jinsi alivyokuwa amezidiwa ujanja. Na baada ya ametoka hapo alienda hadi kwenye makao makuu ya mapato TRA, kwenye ofisi ya mtu mwingine ambaye alikuwa yupo kwenye orodha ile. Huko alikuwa ameomba kuonana na muhusika mwingine ambaye alikuwa amekusudia kuendana na orodha ile jinsi ilivyo. Kutokana na kuwa mwandishi wa habari na kuhofiwa kuweza kuipa sifa mbaya ofisi hiyo, aliambiwa asubiri hadi pale atakapokuwa ambaye alikuwa yuko ndani ya ofisi hiyo ndio aingie. Alipokuwa ameruhusiwa muda wa kuingia kutokana na zamu yake kufika, hakutaka hata kupoteza muda hadi ule Kizito wa bandari aje kukawa na akili yake sawa ampe taarifa huyu. Aliingia ndani moja kwa moja na akamkutana na mwanamke wa makamo ambaye alikuwa na umri wa kuweza kumzaa yeye. Na baada ya hapo mwanamke alitoa tabasamu usoni mwake na kisha akawa ameketi kwenye kiti kilichokuwa kikitazamana na yeye. Alipokea na tabasamu kutoka kwa mwenyeji wake ambaye alikuwa ni mtu mzima ingawa si haba sana. Kwani pesa ilikuwa haizeeshi hata kiasi cha kumfanya aonekane amechoka. Tabasamu lake la usoni likamfanya mwanamke huyo aonekanike na mvuto wa sura ambao tabasamu lake la usoni likamfanya mwanamke huyo aonekanike na mvuto wa sura aliokuwa nao mgeni wake huyo ambaye alikuwa ni kijana mtanashati. Alijua ulikuwa ni ugeni ambao ulikuwa hauna shari ndani yake kupitia tabasamu hilo ambalo lilikuwa likimpa matumaini hayo kabisa. Ndio Kaila, nikusaidie nini? Alimuuliza. Msikilizaji, mpaka hapo katika sehemu hii ya 7 sina la ziada. Uwe nami katika sehemu ya 8 kujua nini kiliendelea. Nini ambacho Bwana Kaila anakwenda kuongea na mwanamume huyu ambaye tayari wampigana matabasamu fulani hivi. Afu jamaa anapendaga sijui kama na mama nao. Sehemu ya 8 msikilizaji, sasa hivi unakuwa unaipata ndani ya SMX app. Kama unatumia iPhone ndio kupitia WhatsApp nambari 0677062012 utapata maelekezo jinsi ya kuipata simulizi mpaka mwisho kabisa sehemu ya 10. Tukutane katika sehemu ya 8 kusongesha gurudumu la simulizi yetu itamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Wito kutoka Kuzimu. Bye bye. Na kukaribisha msikilizaji kwenye sehemu ya 8 ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Wito kutoka Kuzimu. Tulikuwa tumeishia pale ambapo Norbert alikuwa ametoka bandarini kuonana na mhasibu mkuu wa bandari hiyo, akaelekea TRA kwenye ofisi ya mtu mwingine ambaye alikuwa yupo kwenye ile orodha. Huko alikwenda kuonana na mhusika ambaye alikuwa ni mama mtu mzima hivi ambaye alikuwa na uwezo kabisa wa kumzaa yeye. Alikuwa na umri mkubwa kidogo. Unapata kama muona huyo mwanamke alitabasamu usoni mwake na kisha akawa ameketi kwenye kiti kilichokuwa kinatazamana naye. Alipokea na tabasamu kutoka kwa mwenyeji wake ambaye alikuwa ni mtu mzima ingawa si haba sana. Kwani pesa ilikuwa haizeeshi sana kiasi cha kumfanya aonekane amechoka. Tabasamu lake la usoni lilimfanya mwanamke huyo aonekanike na mvuto wa sura aliyokuwa nao mgeni huyo aliyekuwa ni kijana mtanashati. Alijua ulikuwa ni ugeni ambao ulikuwa hauna shari ndani yake kupitia tabasamu hilo ambalo lilikuwa likimpa matumaini hayo kabisa. Ndio Kaila, nikusaidie nini? Alimuuliza. Kilichoendelea msikilizaji, tuna pamoja katika sehemu hii hapa ya 8 ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Wito kutoka Kuzimu. Director niko nyuma mic, Simulizi Mix ndo anajua simulizi kwa njia ya sauti. WhatsApp ni 0677062012. Android application SMX app na YouTube channel Simulizi Mix. Tuna pamoja kujua nini kilijiri katika mwendelezo wa simulizi yetu Wito kutoka Kuzimu.
Mama yangu, ujio huu ni wako na nimekuja kukukumbusha tu kwamba unatakiwa ulipe madeni unaodaiwa na Watanzania. Norbert alikuwa ameongea na kupelekea huyo mwanamke amtizame kwa jicho la kuonesha kutokumwelewa. Sijakuelewa kabisa Norbert, go straight to the point, aliongea mwanamke huyo. Okay, ni hivi, zile pesa ulizokuwa ukila kwa kufanya uhaini ndani ya mamlaka hii, ikiwemo kuonesha rekodi feki za kuwa kodi yote iliyokuwa ikidaiwa kampuni ya Kehemili imelipa. Sasa ni hilo deni kubwa sana kwa Watanzania wanaolia njaa huko kwa sababu yako. Sijakuita, nimekukumbusha tu huo ni wajibu wako, kwani ulikuwa ukijaza tumbo lako tu kwa kuwa mmoja ambaye alikuwa akifanya mizigo haramu ingie. Mama, ulipe deni la watu kabla serikali haijakulipisha. Norbert, out of my office. Kabla sijatoka mama, napenda ujue kwamba haya yanatoka kwenye jarida langu la mwezi huu. No please, isiwe usitoe kabisa, kwanza tumalize hili swala. Kumbuka kwamba mimi ni sawa kabisa na mama yako. Sema kiasi gani nikupe, si rushwa hii bali nasogeza tu maisha yako mbele kidogo tu. Kwa hiyo unanipa hongo sio? Hapana. Natoka mama Anusha niambia, ila kumbuka kabisa kwamba niliokuambia, kwani mwenzenu Kemeli ni marehemu, sasa mzigo wake mtaubeba ninyi. Norbert aliongea kisha akametoa kirekodi sauti kingine ambacho kilikuwa tofauti na kile cha awali. Alirudisha rekodi ile kisha ikawa imecheza sehemu ile ambapo alikuwa amerekodi. Sauti ya maongezi yao ndani ya ofisi hiyo ilisikika wazi kabisa. Mwanaume huyo alizidi kuchanganyikiwa. Alipotoka ndani ya ofisi hiyo akiwa amemwachia mlengo wa kivumbi cha roho, aliamua kwenda eneo la maegesho na kupanda pikipiki yake. Aliondoka moja kwa moja na safari ya kwenda kwingine ilikuwa imeanza, kwani orodha kamili aliyokuwa nayo ilikuwa bado haijaisha kabisa na ilimbidi akutane na wahusika wengine waliokuwa kwenye mnyororo mmoja. Safari yake ilishia makao makuu ya jeshi la polisi nchini. Apeleka pikipiki yake kwenye eneo la maegesho na kisha akawa amefungua sehemu maalum ya kuwekea mizigo midogo, akawa ametoa kirekodi sauti kingine. Kama kawaida yake alikuwa ameomba kuonana na mlengo mwingine kabisa ambaye alikuwa akimlenga. Kitendo cha kuwa mtu ambaye alikuwa ni mzalendo katika mambo mbalimbali. Baada ya kutoka ruhusa kwa mlengwa, akijua kwamba ulikuwa ni ujio ambao ulikuwa ni wa kawaida sana. Mlengo wa ofisi hiyo alijua wazi kabisa huenda alikuwa mlengo wa ofisi yake alijua wazi huenda alikuwa akija kuulizwa mambo yanayohusu taratibu za jeshi la polisi kabla mwandishi huyo hajaandaa jarida lake lenye mashiko sana kwa jamii. Alikaa ndani ya ofisi yake akiwa amevaa vazi la jeshi la polisi ambalo lilikuwa likionyesha kwamba ni jinsi gani alivyokuwa na cheo kikubwa sana ndani ya jeshi hilo. Alimshuhudia Norbert akiwa na tabasamu lake lile akiingia humo ofisini akimkaribisha kwenye kiti akiwa na tabasamu vile vile kutokana na ujio wa mwandishi wa habari huyo. Alimwacha hadi akawa ameketi kisha akawa amemtazama kwa mtazamo ambao ulikuwa ukionyesha alikuwa tayari kumsikiliza. Mtazamo ulimfanya mgeni wake huyo kuamua kuongea kile ambacho kilimleta katika eneo hilo. Kamishna, nimekuja kukumbusha tu, Norbert aliyosema. Ndio Kaila, kunikumbusha nini? Aliuliza akiwa ni mwenye shauku ya kutaka kujua hicho kitu. Mzee, deni lako la kuamrisha vijana wako wahakikishe kwamba wanapitisha mizigo yenu haramu kule bandarini na ile isiyokuwa na kodi, sasa ni muda wa kulipa, kwani kwa leo amekupa nafasi hapa wanahitaji ulipe ile deni. Kijana, sikuelewi. Utaelewa tu mzee wangu. Sasa hivi nimetoka bandarini kwa Mr. Mushi, kisha nikapita tele kwa Mrs. Kishimba. Wote hao ni wenzako na nafikiri mnajuana sana. Sasa ni hivi, napenda ujue kwamba muda wenu wa kulipa lile deni lenu na la kupewa madaraka na kuyatumia vibaya umefika. Ujitahidi kulipa hilo deni. Kaila, naona umekuja kunitukana ofisini kwangu sasa. Naomba utoke kabla sija kutupa ndani ukanyedebe. Sishindwi kabisa kukupa kesi usionekanike. Shindwi kabisa kukupa kesi usionekane kwenye uso wa dunia ukaenda nyumba ya giza wewe. Oh, bado upo kwenye deni la kutumia cheo chako vibaya na sasa hivi unataka kujiongezea tena deni jingine, sio? Mzee, utaishia pabaya. Haya yote naandika kwenye jarida haya. Naona unajibu vizuri wewe. Ngoja nikuoneshe mimi nani. Sasa tuone na hicho unachokiandika utapata faida wakati ni wa kuozea tu jela wewe. Aliongea na mkonga wake wa simu yake akianza kujiandaa kubonyeza baadhi ya tarakimu. Aliongea na mkonga wake wa simu na kuanza kubonyeza baadhi ya tarakimu. Kitendo kilifanya Robert aingize mkono mfukoni mwake na kutoa rekodi sauti ambacho kilikuwa kimerekodi. Alikisimamisha na kisha akawa amecheza nafasi ile ambayo Maneno ambayo yalikuwa yakiwatoka kipindi chote cha mazungumzo yalikuwa yameshikika vyema kabisa na rekodi sauti hicho. Mkongo wa simu aliyokuwa ameushika akiwa anajivunia jeuri ya kuwa na cheo kikubwa, alijikuta akiwa anauachia bila hata kupenda, na akabaki kwa anamtazama Norbert kwa jicho la huruma, kwani alishajua kabisa kwamba alikuwa ameshika makali na mgeni wake alikuwa ameshika mpini. Baada ya kusikia kwa sauti hiyo, Norbert alisimama akabaki akitabasamu tu na kisha akatikisa kile kirekodi sauti na kukitia mfukoni mwake. Kwa heri mzee wangu, tutakutana siku ambayo uso wako utakuwa na aibu kama umefumaniwa na mama mkwe wako. Norbert alimuaga akiwa anamtizama kwa tabasamu la kejeli sana kamishina yule ambaye alikuwa ameingiwa na unyonge wa ghafla. Kaila kijana wangu, subiri tuzungumze. Alimzuia na kupelekea aliyemvuruga kichwa chake ageuke na kumtizama akiwa na macho akimsikiliza kile alichokwenda kusema. Muda huo hakujua kabisa kwamba kile kirekodi sauti kilikuwa na uwezo wa kurekodi sauti zaidi ya mara moja. Kitendo cha kumsimamisha tu mtibuaji huyu wa usalama wake, alikibonyeza tena kitufe kile cha kurekodi. Kamishna aliona ilikuwa ni nafasi nzuri sana yeye kuweza kumshawishi Norbert aweze kuachana na hilo wazo. Aliona kuwa alikuwa ni mwandishi mwenye kukimbiza pesa, hiyo ilikuwa anadhani kwamba ni nafasi nzuri yeye kuweza kumwadaa. Aliamini kabisa kwamba kukuwa na mtu ambaye alikuwa akikataa pesa kwenye kizazi cha sasa. Hivyo aliamua kuitumia nafasi hiyo kumaliza hilo swala. Wanadamu tunasaidiana Kaila, ni kawaida sana. Mimi na hao watu tulikuwa tukitegemeana sana kwenye mambo mbalimbali, na ndio maana tuko pamoja kama mnavyotuona. Hata pia unaweza ukawa na msaada kwetu na sisi pia tukakusaidia. Sijakuelewa hapo kamishna, point ni ipi? Utanielewa tu Kaila. Kwanza nipe namba yako ya benki hapo, nitakuingizia kiasi kidogo tu. Si unajua mheshimiwa alikuwa amesema kwamba atafuta rushwa serikalini, sasa ilishafutwa na hii hapa sio rushwa bali ni kusaidiana tu kimaisha tunajua. Oh, unataka kuniadaa na hongo sio? Aibu kubwa sana, mvaji wa vazi la heshima la jeshi la polisi unafanya mambo kinyume na kiapo chako. Anyway, asante kwa kuniongezea ushahidi. Na baadaye kwa mengi maneno hayo alibonyeza kitufe cha kucheza sehemu aliyokuwa amerekodi kwa mara nyingine. Maongezi hayo ya kuomba hongo yalisikika vilivyo kwa muhusika. Baada hapo hakuongea neno jingine lolote lile. Alitoka nje ya ofisi hiyo na kisha kama ameendea usafiri wake na kuondoka upesi akiwa amewaachia hewa chafu walengwa wake ambao muda huo walikuwa hawajatimia kabisa. Alipotoka nje ya ofisi tu, yule kamishna ambaye alikuwa yupo kwenye mnyororo ule alichukua simu yake ya mkononi na kuwapigia vijana wake wamfuatilie. Amri hiyo alikuwa ameitoa ilichukuliwa hatua mara moja. Norbert alipokuwa ameingia barabarani, vijana waliokuwa wamepigiwa simu walikuwa wameshafika mara moja, walimuona na walikuwa wameanza kumfuatilia wakiwa kwenye pikipiki kama alivyokuwa yeye. Safari ya kumfuatilia ilikuwa ni ndefu sana, lakini hawakukata tamaa, wakaendelea kumfuatilia. Safari hiyo ilienda kuishia Kimara, ambapo kwa macho yao walimshuhudia Norbert akiwa anasimama kwenye lango la nyumba moja hivi ambapo aligonga hapo. Haikupita muda mrefu alikuwa amekuja mwanamke ambaye alikuwa ni binti tu ambaye alikuwa na mwili uliokuwa umejaa. Mwanamke huyo alipomwona Norbert alimfuata hadi hapo kwenye pikipiki kama amemkumbatia, akionekanika alikuwa namna sana. Alimbusu Norbert akiwa yupo hapo na kupelekea wale ambao walikuwa wakimfuatilia waone kila kitu. Hiyo ilikuwa ni nafasi adimu sana kwa hao watu, kwani walikuwa wametambua kabisa kwamba huyo alikuwa ni mpenzi wake. Hapo walipatwa na wazo ambalo kabla hawajalifanya ilibidi kwamba wampigie kamishna na kumweleza. Wazo hilo lilikuwa ni lenye kufurahisha sana kwa kamishna. Aliwaruhusu vijana hao walitekeleza upesi sana baada ya Norbert kutoka ndani ya nyumba hiyo. Aliingiza pikipiki yake ndani ya nyumba hiyo. Walipohakikisha alikuwa ameingiza pikipiki hiyo ndani kabisa, waliamua wapigie simu wenzao ambao walikuwa na usafiri mwingine waweze kufika eneo hilo. Watu hao walikuwa wameshadhamiria kabisa kumteka huyo mwanamke, kwani waliona ndio utakuwa ni mwanzo mzuri wa kwanza kumfanya Norbert awe mpole mwenyewe. Waliamini kabisa kukuwa na mwanaume ambaye alikuwa na ujanja mbele ya udhaifu wake ukiwa matatani, hivyo ilikuwa ni nafasi adhimu sana. Waliendelea kusubiri katika eneo hilo ambalo lilikuwa limejibana sana kwa muda wote ambao yule aliyekuwa akimfuatilia alikuwa ameingia ndani ya nyumba hiyo. Baada ya kutoka kuwatia homa maadui wa taifa na maendeleo yake, aliamua kwenda moja kwa moja hadi Kimara. Huko kulikuwa na mpenzi wake ambaye walikuwa wamepotezana kwa muda mrefu sana. Mpenzi huyo ambaye alikuwa yupo kwenye mnyororo mrefu sana wa wapenzi waliokuwa wakimusudu ndo aliamua kumuona. Ilikuwa ni akili ya ajabu sana ambayo alionayo ilikuwa imemjia na ndio ikamempelekea hadi afunge safari kuelekea huko. Alifika na alipokewa na mabusu na mwanamke huyo ambaye hakuwa ameolewa ingawa umri wake ulikuwa umeenda sana.
Norbert alifunguliwa lango kubwa na akaingiza pikipiki yake ndani baada ya lango kufungwa. Kilichofuata hapo ilikuwa ni michezo ya kitoto ambayo watu wazima walikuwa wakishiriki kwenye eneo hilo ambalo alikuwa ameegesha pikipiki yake. Mwanamke alionyesha kuwa alikuwa na hamu sana na hakujali kuanza kucheza michezo hiyo ndani ya uzio wa nyumba yake. Alijali yeye ni kufanya kile ambacho alikuwa ameshurutishwa tu na mwili wake. Unene wa mwili wake hakujali kabisa. Muda huo alikuwa amekaa sehemu ya mbele ya pikipiki ya Norbert akiwa amemkumbatia huku miguu yake akiwa amegusisha kiunoni mwa Norbert ambaye alikuwa ameukamata usukani barabara na kuweka miguu yake chini azuie pikipiki isianguke kwa uzito alionao mwanamke huyo. Ulimwengu ule usiojaa viumbe wengi sana ndio ambao walikuwa wako ndani yake. Mandhari yake yalikuwa yakileta mchanganyo ndani ya damu zao na ndio walikuwa nayo kwa muda huo, ingawa mmoja bado akili yake ilikuwa ipo kwenye mandhari ya kawaida ikiwa na tahadhari sana. Waliendelea na mchezo ule hadi pale Norbert alipokuwa amekatisha kwa ghafla sana. Kitendo hicho bado kilimfanya mwanamke huyo awe ni mwenye kukazania waendelee, kwani alipokuwa amefikia hapakuwa pazuri kabisa kiupande wake. Nori, ndo nini hivyo? Aliuliza baada ya starehe kukatikia katikati. Happy, nipo kwenye kazi mpenzi wangu. Hapa nilipita mara moja, nilikuwa naenda mtaa wa pili tu kwenye mahojiano na mtu muhimu sana. Naomba uvumilie kidogo tu nikamalize mahojiano alafu tutakuja kufurahia hadi asubuhi. Umenisikia mpenzi? Alimwambia. Nori, nimekumisi ujue. Sasa huko utachukua muda gani? Happy aliuliza. Yaani ndo kwanza hata saa 6 bado sasa. Hebu fikiria nikirudi mchana wote huo nipo hapa hadi kesho. Utaridhika mwenyewe. Kweli, tangu lini kinywa hiki hapa kikakutamkia uongo kwako jamani? Haya basi mpenzi, wewe nenda, ukirudi utanikuta nimejaa tele hapa kama pishi la mchele. Na nilivyokuwa hamu tutakesha hapa. Nori, nenda basi, unazidi kunitia hamu ukiniambia hayo maneno. Sawa basi, hebu nipe busu la mwisho. Nikitoka nikirudi nitakupatia lango refu la hadi kuna kucha. Hapo Happy aliachia tabasamu na kisha akawa ameenda kumbusu kimahaba zaidi mpenzi wake huyo. Baada ya hapo Robert alikuwa amewasha pikipiki yake na kisha akawa ameenda kufungua mlango. Pikipiki ilitoka hapo kwake akabaki kana sindikiza tu hadi ilipokuwa imeishia. Ndipo akarudi ndani ya nyumba yake akafunga lango hilo. Alibaki akitabasamu baada tu ya kufunga lango hilo kutokana na kutembelewa na huyo mwanaume ambaye alikuwa akimuhusudu kweli kweli. Muda mfupi tangu Robert aondoke pale kwenye nyumba hiyo ya Happy, gari aina ya Toyota Noah yenye rangi ya zambarau pamoja na vioo vya giza ilifika hapo. Kijana ambaye alikuwa na mwili uliokuwa umejaa kimazoezi alishuka ndani ya gari hilo. Alipokuwa ameshuka tu, alitazama katika upande ambao walikuwa wamekaa vijana wenzake ambao walikuwa wamekuja na pikipiki kwenye eneo hilo. Aliwapa ishara mojawapo ya ishara zao na kisha akamsogea hadi kwenye lango la nyumba hiyo. Aligonga mlango kukiwa anaangalia kulia na kushoto, na muda wale vijana waliokuwa hapo pamoja naye waliwasili kwenye eneo la langoni hapo. Waliwasili kwenye eneo la pembeni langoni hapo, wakajibana pembeni. Mlango ulifunguliwa na Happy yule ambaye hakuwa akijua chochote kile kilichokuwa kiendelea. Alipofungua akakutana na mtu huyo ambaye alikuwa amejengeka kimazoezi. Alibaki mtizama tu kwa mshangao. Muonekano wake mtu huyo jinsi alivyokuwa amekomaa, alibaki akiwa ameganda akimtizama sana. Habari yako, ilimtaka msabahi. Safi tu za kwako, alijibu na kisha akameuliza kuhusu hali yake huyo mgeni. Salama, kuna mzigo wako hapa. Yule kijana alikuwa amejibu na kisha akaingiza mkono kwenye mfuko wa ndani wa koti lake alilokuwa amelivaa. Alipokuwa ametoa mkono huo, ulikuwa na bastola ambayo ilikuwa imefungwa kiwambo cha kuzuia sauti na akamwelekezea kwa anamwekea kidole cha shahada mdomoni. Alimwashiria arudi ndani ya nyumba hiyo na yeye akawa ametii akiwa anatetemeka. Wale vijana ambao walikuwa wamejibana pembeni ya geti hilo waliingia ndani kwa haraka sana na kisha akawa amemshikilia kwa nguvu na kwenda kubana naye kwenye eneo ambalo lilikuwa limejificha, hata lango likiwa limefunguliwa asionekanike kama walikuwa wamemshikilia. Wachache kati yao walikuwa wamefungua lango kubwa la nyumba hiyo na gari lile ambalo lilikuwa limekuja hapo lilikuwa na mtu ndani yake. Gari lilikuwa limewashwa na taratibu likawa limeingia ndani ya nyumba hiyo hadi kwenye eneo la maegesho. Lango la nyuma la gari likawa limefunguliwa na Hepa kama ameingizwa ndani na kisha kama amefungwa miguu na mikono pamoja na kuwekewa gundi nzito mdomoni. Baada ya hapo lango hilo likawa limefunguliwa kwa mara nyingine tena. Gari likawa limetoka na kuondoka kwa mwendo wa kasi sana eneo hilo, huku wale vijana wakifunga lango hilo na kwenda eneo lenye pikipiki zao wakaondoka nao, kwani kazi yao ya utekaji nyara ilikuwa imeshakamilika tayari. Hawakujua kuwa hilo walilokuwa wakilifanya lilikuwa ni kosa kubwa ambalo Lingeweza kuwa gharimu sana, kosa ambalo lingeweza hata kusababisha wakose ulaji wao kwa kazi hiyo waliokuwa wameifanya. Wote waliona kwamba ilikuwa ni haki yao tu kutimiza wajibu wa mkuu wao ambaye alikuwa amewatuma. Walikuwa na faraja sana kwa kuweza kuikamilisha kazi kirahisi sana. Walipokuwa wakitekeleza amri kubwa aliyokuwa amepewa na mkubwa wao Norbert, alikuwa yuko njiani akikata mitaa na muda huo alikuwa ameshafika Ubungo. Alikuwa akijua wazi kabisa kitu ambacho kilikuwa kikikaribia kutokea na ndio maana alielekea eneo lile. Aliamini kabisa majuto yatawarudia wale ambao walikuwa wametekeleza utekaji nyara huo. Muda alikuwa akivuta mafuta zaidi kwenye pikipiki akiimaliza mitaa. Alikuwa yupo ndani ya barabara ya Mandela baada ya kuimaliza Ubungo. Kutokana na mwendo kasi aliyokuwa akiutumia, baada ya dakika 10 tu alikuwa tayari yuko Buguruni. Aliendelea na safari yake hadi akawa amefika Temeke panapo nyumba yake, ambapo alikuwa ameingia moja kwa moja akiegesha pikipiki hiyo kwenye eneo la kuegeshea na kisha akawa amezama ndani, na aliishia kwenye sebule ya nyumba hiyo ambayo alikuwa ameikacha kwa siku nyingi sana akiwa anaishi kule ambapo yuko mpenzi wake na mtoto wake. Alikaa kwenye kochi mojawapo la sebuleni hapo baada ya kumaliza hatua ya kwanza ya kuwatia wazimu wale ambao walikuwa ni maadui wa taifa. Alibaki kisha pumzi kwa hatua hiyo aliyoifikia, kwani alikuwa akicheza kamari ya kifo. Kuwatafuta wale ambao walikuwa wana mnyororo hatari kabisa ilikuwa ni kamari ya kifo, lakini alikuwa akijiamini sana. Pamoja na hayo, alipokuwa kwenye eneo hilo alikumbuka kumshukuru Mungu kwa hatua hiyo ambayo alikuwa amefikia. Pamoja na kuwa ni mtu ambaye alikuwa haishi kubadili wasichana, bado alikuwa akimkumbuka Muumba, kwani imani ilikuwa iko ndani yake, na ndio maana alimshukuru, ingawa alikuwa akimuasi sana muda mwingine alipokuwa yupo kwenye kazi yake. Akiwa yupo kwenye kutoa shukrani hizo kwa anayemjalia pumzi, simu yake ya mkononi iliita. Alipokuwa ameangalia jina la mpigaji, alikuwa ni kamishna ambaye alikuwa ametoka kumtia homa isiyohitaji tiba muda mfupi uliopita. Aliamua kuipokea simu hiyo ilikuwa imeingia, kisha akawa ameongea. Hello. Nani? No, kafanya nini huyo tena jamani? Hana makosa, mimi ndo mwenye makosa. Sawa, nitakuja. Baada hapo simu ilikatika, ambapo ilimfanya Robert abaki akitabasamu tu, kwani alikisikia kile ambacho kilikuwa kimemtokea. Safari yake ya kuelekea huko alipoelekea ilikuwa ni kutokana na kukisia kitu, na ndio hicho ambacho kimetokea. Alijua mmoja wapo kati ya wale wahalifu atampigia simu, na ndio huyo ambaye akapiga. Kikubwa kilichokuwa kipo ndani ya simu hiyo ilikuwa ni kutiwa nguvuni kwa Happy, ambapo aliambiwa akajisalimishe mwenyewe ili ampate. Hilo lilikuwa ni jambo ambalo sawa na kitendawili kwa Robert, kwani hakuwa tayari kabisa kujisalimisha kisa tu mwanamke ambaye alikuwa amefanya kwa makusudi kabisa, akijua kabisa kwamba maadui zake walikuwa wakijiwashia moto wenyewe. Hakutaka kabisa kwenda huko alipokuwa ameambiwa aende ili akampate akiwa na ushahidi wote ambao alikuwa ameukusanya. Aliamua kubaki hapo hapo ndani ya nyumba yake. Alasiri. Jamani, hebu jifikirieni vizuri. Mheshimiwa Rais akijua tutakuwa vipi yani? Bi Kishimba aliuliza. Yaani tabu tupo ese hapa jamani. Fikirieni sura zetu tutaziweka wapi? Bawama Mushi naye pia aliongea akionekanika kuchanganyikiwa kabisa kwa homa ambayo alikuwa amepewa na Norbert ambaye alikuja kuvamia ofisi yake mara moja. Wote walikuwa wamechanganyikiwa, ila kamishna pekee ndio ambaye alikuwa ana afadhali. Jamani, huyu mtu kashakuwa mnyonge, uoga wa nini tena sasa? Kamishna kameuliza. Mnyonge? Hivi nafikiri yule kijana ni yupo namna hiyo eh? Na kuambia hapa kiliona jua huyu hadi mheshimiwa arudi safari yake, ujue kabisa tumekwisha. Bwana Mushi alikuwa ameingilia huko akiwa anamshangaa kamishna. Hata mimi namshangaa huyu jamani, hivi anamjua huyu kijana kweli? Bi Kishimba naye alionyesha kumshangaa kamishna. Alivyokuwa ametoka tu ofisini kwangu, niliwapa amri vijana wangu wamfuatilie. Kaja kaishia Kimara kwenye nyumba ya hawara wake huko, na vijana wamemshuhudia akiwa anapigana mabusu na huyo mwanamke. Sasa nimemteka muda mrefu tu nikiwa namsubiri ikifika jioni ajilete mwenyewe huko atoe ushahidi wote na kisha nimuue tu, akinipa huko hawara yake akiona hamna namna hapa. Kamishna alikuwa ameelezea na kupelekea wote watabasamu, kwani ilikuwa ni mbinu nzuri sana. Hapo kamishna nakubaliana na wewe. Amani itakuwepo namna hiyo. Umeweza sana kufanya hivyo aisee. Mwanamke ni udhaifu mkubwa sana. Bi Kishimba alikuwa ameongea huku akiwa anashusha pumzi. Ndio mpunguze pressure, nyinyi mtakufa bure. Huyu kijana hiyo JKT aliyoenda inamdanganya sana. Nafikiri Nimwambie na mheshimiwa kuhusu hilo ili aje kumshuhudia. Kamishna alipokuwa ameongea hivyo, alitoa simu yake na kutafuta namba ya mheshimiwa wa upande wao. Alipiga kisha akawa ameweka sikioni baada ya simu kupokelewa. Yaro mheshimiwa. Asiku Robert Kaila kaja ofisini kwangu kwa Mushi na kwa Bikishimba pia katuambia kuhusu mishe zetu na akasema kwamba anatoa kwenye gazeti. Aliamua kumshika mala wake nikamwambia kwamba aje kujisalimisha maana ni mtu mdogo sana. Nini? Unasema kweli mheshimiwa? Basi nitakuwa niko makini sana naye kuanzia sasa hivi. Ah, sawa. Baada ya hapo alikata simu kisha kama watizama wenzake ambao walikuwa wametulia kimya wote kutokana na yeye kuonekanika akiongea na simu hiyo. Jamani, kuna jipya limezuka huko nilipompigia simu mheshimiwa. Inabidi tuwe makini sana na huyu kijana kuanzia hivi sasa. Aliongea kwa utulivu mkubwa sana. Come on, hebu nyosha maelezo basi nawe. Mbona watu kuelewi sasa? Bwana Moshi alikuwa ameongea kwa jazba baada ya kuona anazungushwa sana hasa ilipokuwa imetolewa hiyo kauli mpya. Na Robert Kaila, kwa mujibu wa maelekezo ya mheshimiwa, uandishi wa habari ni zuga yake tu. Ila huyu kijana ni agent hatari sana wa EASA. Nafikiri unawajua hawa watu, ni bora hata ukavana na makomando. Kamishna alikuwa ameeleza watu wakapigwa na mshtuko kutokana na taarifa hiyo. Are you serious? Bikishimba aliuliza akiwa asiamini kutokana na muonekano kwa Robert jinsi ulivyo. Toka lini nikawa nipo kwenye utani kwenye masuala kama haya? Huu ndio ukweli. Kamishna alikuwa amejibu swali la Bikishimba ambaye aliingiwa na uoga mpya kabisa baada ya kusikia swala hilo. Kwa hiyo ndio huo mtego kauruka uli vipi? Bwana Mushi naye aliuliza. Hajaruka jamani, mwanamke ni zaidi ya ukosefu wa kiungo cha mwili, atakuja tu mwenyewe. Ila mheshimiwa akatuambia tuwe naye makini sana, ana akili nyingi sana yule. Kamishna kaeleza. Yaani mimi shida yangu mtu asipumue tu, huenda kasha unasa ushahidi wote ambao alikuwa ukihitajika na hata ile ripoti pia iko mikononi mwake. Bwana Mushi aliongea. Yaani atatuvurugia kabisa mipango yetu huyo. Mkumbuke mimi nataka nigombee ubunge kwetu uchaguzi ujao, sasa yataharibu kila kitu. Bikishimba aliongea. Hilo msiofu jamani, hata mwenyewe vile na akili tutakutana tu huko huko. Kamishna alikuwa ameongea kwa kujiamini sana. Kamishna, tusijiamini hivyo, umakini utapungua kwenye kiumbe hatari kama huyo. Cha msingi ni kuwa makini tu. Bwana Mushi alikuwa ameongea na kisha akawa amenyanyuka kwenye kiti na kusema, jamani wacha basi niwaache, kuna bibi leo hivi ananisubiria midai. Haya, msalimie sana, najua ni mtoto wa chuo tu huyo, damu changa kabisa. Bikishimba alitia utani na kupelekea wote wacheke sana. Yaani kama ulijua vile huyu mwenzetu huyo ni wa mali mpya tu. Kamishina naye alitia utani. Maisha yao ya shida, wache tuzitumie shida zao tu, tunavikuna. Bwana Mushi aliongea huku akiwa anamalizia kutoka nje na kuwafanya wote waliokuwa humo ndani. Wizara ya Nishati na Madini, ofisi ya Katibu Mkuu. Muda huo ambao wakina kamishina walikuwa wamekaa kikao cha dharura, Robert alikuwa ameshatia mguu kwenye ofisi ya Wizara ya Nishati na Madini. Huko alipanga kwenda kuonana na mhusika mwingine ambaye alikuwa yupo kwenye mzunguko wa pili ndani ya orodha hiyo. Alikaribishwa kama alivyokuwa amekaribishwa alipokuwa ameenda huko awali kwa katibu mkuu wa wizara hiyo ambaye alikuwa akijiandaa kuondoka. Uzito wake pamoja na kazi zake za ndani ya jamii ndio vilimfanya katibu huyo mkuu asitishe kuondoka na abaki kana msikiliza yeye kwanza kabla hajaianza safari ya kuondoka hapo ofisini. Kijana huyu machachari alipokuwa ameketi kwenye kiti tu aliachia tabasamu na kisha akamtizama mwenyeji wake. Ndio Bwana Kaila, ni adimu sana kuja sehemu kama hizi na ukija basi kuna jambo. Alimwambia maneno hayo ambayo alimfanya azidi kutabasamu. Na uadimu wangu ukipungua ujue kabisa kwamba kuna jambo zito sana. Aliongea akiwa ni mwenye tabasamu. Ndio, leta habari. Mzee wangu, nimekuja kukumbusha tu ile kazi ambayo ulikuwa umeifanya ambayo hukupata malipo, sasa ndani ya siku ya Ijumaa utayapata tu. Kazi ipi Kaila? Mbona sikuelewi unachokiongelea hapa? Hebu funguka bwana, hatupo kwenye vitendawili hapa. Ile kazi ya kuwasaliti wa Tanzania na kutumia mapato ya wizara hii hapa vibaya pamoja na kumfanya mkuu wako wa kazi aingie lumande, basi malipo yake yamefika, usubiri ujira wako akija Mheshimiwa Rais. Ndio tena Robert, sasa nikuambie hivi, wewe bado ni kijana mdogo sana. Hayo mambo achana nayo kabisa, huwezi kufikia malengo yako ya maisha ukijifanya kwamba unayafuatilia Kaila. Tutakuzika mapema sana.
Katibu mkuu alikuwa ameongea huku akiwa anaminya kitufe kilichopo mezani kwake. Hakufa ni bora kuliko kuishi na viwavi wanaofuja nchi. Okay, sasa subiri utajua kwa nini nilikuwa nimekuambia hivi. Alipokuwa ameongea hivyo, katibu mkuu wa wizara hiyo aliingiza mkono wake kwenye meza yake na akawa ameibuka na silaha ya moto. Asa mzee wangu, bastola kama hiyo ukinifiatulia hapa si itatoa sauti na wewe uje kushikwa hapa? Asijali kuhusu hilo. Sitofungwa, pesa inaongea. Maneno hayo yalipokuwa ametoka, bastola yake tayari ilikuwa imeelekea kwa Norbert ambaye alikuwa yupo kwa umbali wa mita 1. Katibu mkuu huyo alinyosha mkono wake wenye bastola akamwelekezea akijua kwamba ndio alikuwa anamaliza kazi. Kitendo cha kuwekea bastola namna hiyo akiwa amekaa kwenye kiti aliamua kuchezesha akili yake kwa haraka sana. Alimtazama mwenyeji wake huyo akiwa amefikia hatua hiyo ambayo alikuwa hakuitarajia kabisa. Alitarajia kwamba angemuona akiwa anachechao kwa taarifa hiyo, na badala yake alikuwa amewekea bastola kuelekea lilipo paji la uso wake. Mwenyeji wake huyo alikuwa ni mwenye uso usiokuwa na mzaha hata kidogo alipokuwa akimwekea bastola hiyo. Kwa hiyo pesa ndio itakuweka huru, sio? Aliuliza akiwa na lengo la kutafuta nafasi ya kujiokoa, kwani mwenyeji wake hakuwa ametambua kama yeye alikuwa ni kiumbe mmoja hatari sana. Weka jamba nani unayetupekenyua ili upate cha kujaza kwenye jarida lako, tuone huo uzalendo wako utakusaidia nini. Katibu mkuu alikuwa ameongea akiwa mwenye kuweka jeuli mbele kutokana na cheo kile alichokuwa nacho. Tatizo unajidai kwamba una jeuli hata unajisahau kama kuna watu wamekuwekea kina sauti hapo kwenye shati lako, mfuko wa shati hapo kina rekodi yote haya. Norbert alitamka kauli hiyo iliyomfanya mwenyeji wake atazame mahali ulipo mfuko wa shati lake nadhifu. Hiyo ndio ilikuwa ni hila, kwani alipotazama eneo hilo alikuwa amesahau kabisa kwamba alikuwa amefanya kosa ambalo lilikuwa likingojewa kwa hamu sana. Kitendo cha kuhamisha tu macho yake kuelekea ulipo mfuko wa shati hilo ni jambo ambalo halifai kabisa kwa mtu kama huyo ambaye alikuwa yuko naye katika ofisi hiyo, mtu ambaye alikuwa na kasi zaidi yake. Kitendo cha katibu mkuu kuhamisha tu macho yake hadi kwenye mfuko wa shati hilo tayari alikuwa ameweka baraji nyingine kabisa. Norbert kwa kasi ya ajabu kabisa alikuwa amenyanyuka kwa mguu wake mmoja wapo, akiwa amekaa papo hapo kwenye kiti chake. Aliupiga mkono wa mwenyeji wake ambao ulikuwa umeshikilia bastola na kupeleka bastola yake pembeni mbali na hapo. Hakukaa tena kwenye kiti, yeye alifyatuka kwa haraka sana na akameluka sarakasi moja maridadi sana. Baada ya kutoka kwenye upande wa pembeni kwa kasi ya ajabu sana, alipiga sarakasi ya roll akawa amefikia bastola hiyo ambayo aliitwa katika mikono yake. Kilikuwa kitu ambacho kilifanyika hazikuzidi hata nusu dakika baada tu ya mwenyeji wake kufanya kosa la kitoto sana. Mwenyeji alipokuwa amepigwa teke hilo alikuwa akiangalia ilipokuwa ikienda kuangukia bastola yake. Alipokuja kurudisha macho yake eneo ambalo alikuwepo na Robert hapo hakumuona kabisa kutokana na wepesi aliokuwa ameufanya. Aliporudisha macho yake kule ambapo ilikuwa imeangukia bastola yake, alimuona akiwa amesimama ameshikilia. Lo, aliona ni kama vile alikuwa amefanya uchawi kuweza kutoka pale alipokuwa amekaa na kusogea pembeni. Hakika hakuwahi kabisa kumuona kiumbe wa aina hiyo. Alibaki akiingiwa na uoga akiamini kuwa Norbert alikuwa ni mshirikina, ndio maana alikuwa amefanya hayo yote ajabu ya kupotea na kutokea pembeni. Alishindwa kuongea kitu chochote kile zaidi ya kubaki akiwa na uoga wake. Alikutana na uso wenye tabasamu pana sana kutoka kwa huyo ambaye alikuwa akifanya jambo la ajabu kama hivyo hadi akawekwa kwenye hali ya uoga namna hiyo. Norbert hakujishughulisha na kuongea kitu chochote kile. Alipoona mwenyeji wake akiwa amekumbwa na uoga huo, yeye alitoa kirekodi sauti kama ilivyo kawaida yake na akamesitisha kurekodi. Baada ya hapo, kama kawaida, alicheza sehemu ambayo alikuwa ameirekodi na kisha akatulia. Mazungumzo yote yalikuwa yakiongelewa ndani ya ofisi hiyo yaliweza kusikika. Hapo mwenyeji wake aliingiwa na kihoro sana kwa jinsi alivyokuwa ameingizwa kwenye mtego. Alibaki akiwa ameganda asiongee chochote kile hadi pale Robert alipokuwa amesitisha kuicheza sauti hiyo kwenye kifaa chake. Akiwa ameganda hivyo hivyo asijue nini la kufanya. Alimtazama mgeni akiwa anatoa kibeba risasi cha bastola yake na kisha akazitoa risasi zote. Alirushwa bastola yake ambayo kurupuka kuidaka huko akiwa anamtazama Robert kwa uso uliokuwa umejaa huruma sana. Huruma hiyo haikubadilisha kitu chochote kile kwa mgeni wake huyo aliyekuwa amekuja kumtia homa ya matumbo. Alimshuhudia akiwa anageuka na kuanza kupiga hatua kuelekea mahali ulipo mlango. Alipokuwa amefika mlangoni, alishuhudia akizitia risasi zake zote kwenye chombo cha kuwekea takataka na kisha alitoka zake nje. Alibaki akiwa anamsindikiza kwa macho na si kuongea chochote kile, kwani hakuwa hata na ujasiri wa kuongea. Alipokuwa ametoka tu ndipo alipokuwa amekimbia hadi kwenye chombo kile cha uchafu, akazichukua risasi zake na kuzirudisha ndani ya bastola kisha akarudi kitini.
Alitambua kabisa kwamba hakuwa na uwezo wa kumfanya kitu chochote Norbert akiwa hatauvuka mlango wa ofisi yake. Tayari alikuwa ameshauvuka na akaondoka kwa kutumia ujanja wake mwenyewe. Jioni, baada ya kutoka kazini kwake, kituo cha kwanza kilikuwa ni kwenda hadi katika eneo la Chambo. Ni katika eneo ambalo wale vijana wake wote walikuwa wakifanyia kazi, walikuwa wakikaa na pia walikuwa na mikakati yao mingine. Kamishna alikuwa akielekea huko akiwa ni mwenye furaha sana, kwani alikuwa ameshapata habari nzuri ya kukamatwa kwa mpenzi wa Norbert ambaye alikuwa akijifanya kwamba ni jeuri sana. Alipofika kwenye mlango wa makao hayo ambayo ilikuwa ni sehemu ya kutengeneza magari iliyokuwa imejengwa kisasa iliyokuwa haitumiki, aliamua kutoa simu yake ya mfukoni na kuzitafuta namba za Norbert. Akiwa yupo jirani na vijana wale ambao walikuwa wakimsubiria kwa hamu sana, wakiwa na imani zote kiongozi wao atafurahia kazi waliokuwa wameifanya. Muda si mrefu simu yake ilipokelewa na mtu ambaye alikuwa amempigia. Kaira, kijana wangu, hivi una jeuri gani wewe? Tukimchinja huyo wara yako unafikiri kwamba utakuwa kwenye hali gani? Hebu fikiria kuhusu hilo, sio kuanza kuzidi kutuletea wazimu wako hapa. Sasa hivi nakuomba ujisalimishe mwenyewe kama unampenda huyu mwanamke wako, na la sivyo utakuta maiti yake. Asioni sifanye hivyo, nakupa saa moja tu uonekanike eneo la Yombo daraja la Tinga Tinga tu uletwe huku, la sivyo utaiokota maiti ya huyo harako kesho hapo hapo. A good boy, wenda na muda. Alipomaliza kuongea na simu alikata, kisha kama watizama vijana wake akawaambia, twende mkanionyeshe malaya wake. Kalio akafanya vijana wake hao wageuke na kuelekea huko walipokuwa wamemweka Happy. Waliingia ndani hilo hadi kwenye sehemu ambayo ilikuwa na magari mabovu mengi sana. Walitembea hadi mwisho kabisa eneo ambapo kulikuwa kuna mashine ngumu sana ya gari ambayo ndio Happy alikuwa amefungiwa hapo. Muda huo alikuwa akijitikisa sana, lakini hakuweza kabisa kutoka. Alikuwa amevishwa kofia nzito sana usoni ambayo ilikuwa imemfunika uso wake hadi shingoni. Hakika alimuona ni mwanamke ambaye alikuwa ana umbo la haja ambalo hata yeye mwenyewe limtamanisha sana. Kwa umbile hilo aliona kabisa Norbert atajileta mwenyewe. Alisubiri kwa muda ambao alikuwa amemwambia Norbert, lakini hakutokea kabisa. Hiyo ilimuudhi na akaamua kumpigia simu kwa mara nyingine ya pili tena. Muda aliweka spika kubwa kabisa. Mlio wa kuita kwa simu hiyo ulisikika, na muda huo tayari alikuwa amekasirika kwa kutofika kwa Norbert ndani ya eneo hilo. Simu ilipokelewa na alikuwa tayari ameshapandwa na jazba kwa kufanyiwa uhuni namna hiyo. Kijana, hujui kutunza ahadi zako sio? Sasa namkata kichwa huyu malaya wako, aliongea kwa hasira sana. Nono kamishna, nakaribia kufika sasa hivi na ndo niko njiani hapo. Hebu mweke kwanza nimsikie hapo yeye mwenyewe. Sauti ya Norbert ilisikika. Hapo kamishna akawa amesogea hadi karibu na mwanamke huyo ambaye alikuwa na mvuto ingawa alikuwa na mwili mkubwa, kisha akamlisha vijana wake wamtoe kitambaa kile kilichomeficha uso wake. Kitendo cha kutolewa tu kitambaa kwa Happy ilikuwa ni mshangao mkubwa sana kwa kamishna. Hakika hakutarajia kabisa kuwa ingelikuwa ni huyo mwanamke ambaye alikuwa ni mtu wake wa karibu sana. Alipotolewa gundi ambayo alikuwa amewekewa mdomoni, bado kamishna alikuwa amepigwa na bumbuazi la mwaka. Shemeji, wewe ndo ambaye wakunifanyia hivi kweli? Shemeji, wewe ndo ambaye wakunifanyia hivi kweli? Happy aliuliza akiwa haamini kabisa. Ha? Kamishna, hongera sana kwa kutumia nguvu zako nyingi sana kumteka shemeji yako. Nataka utambue kwamba mimi sipo njiani wala nini. Nipo kitandani, nimepumzika. Kesho naendelea na kazi yangu tu ya kuwatia matumbo ya kuharanyia. Sauti ya Norbert ambayo ilikuwa imejaa kejeli ilisikika. Upande wa pili maisha yake alikuwa ni mwanaume ambaye alikuwa ni mwenye tamaa sana. Fedha alikuwa nazo, lakini bado hakuwa akiishiwa na tamaa ya kuzitaka za ziada. Mke alikuwa naye bado alikuwa haishi kutamani wanawake wengine, kila aliyekuwa ni mwenye kupendeza macho yake. Hilo likamfanya hadi afikie hatua ya kumtongoza shemeji yake ambaye alikuwa ni mdogo wa mke wake. Kamishna alikuwa akimtamani sana shemeji yake kwa kipindi cha muda mrefu, lakini alikuwa ameishiwa mbinu zote za kumweka ndani ya umiliki wake. Alikuwa hawezi kabisa kutumia jeuri ya fedha, kwani huyo shemeji yake alikuwa hawezi kabisa kutumia jeuri ya fedha, kwani huyo shemeji yake alikuwa nazo na hakubabaika nazo kabisa. Kila alipokuwa amejaribu kuachia chombezo mnaso aweze kumpata, aliishia kukataliwa kabisa. Alipozidi kumsumbua aliwekea kitisho cha kumsemea kwa mkewe. Hapo jeuri yote iliisha na hakuwa na ubavu tena wa kuendelea kumsumbua.
Umbile la shemeji yake halikuisha kabisa kumtesa na akawa anatamani kabisa kuwa naye. Alikuwa ameshapuuzia kabisa, naye alikuwa ameoa mwanamke mrembo sana ambaye alikuwa na kila kitu ambacho alikuwa akitamani. Sasa tamaa ndio ilikuwa ikimuongoza ya kuionja asali ya njiani wakati alikuwa yupo na kibuyu kizima ndani ya nyumba yake. Hadi nafika siku hiyo tayari ilikuwa imepita muda mrefu sana tangu akataliwa na shemeji yake huyo ambaye alikuwa ameanza kujenga chuki dhidi yake. Sasa amemteka bila ya kujua kwamba aliyekuwa akimteka alikuwa ni huyo shemeji yake ambaye alikuwa amemuonesha kwa kila namna ili aweze kumshawishi kuwa naye, lakini aligonga mwamba. Happy naye alipoonana uso kwa uso na shemeji yake mahali hapo alitambua kabisa kwamba ndio alikuwa akihusika na mchezo mzima ambao ulikuwa umetokea. Aliamini kabisa kwani alikuwa amewekewa chuki naye baada ya kukataa kuwa naye kimahusiano kutokana na kumheshimu sana dada yake. Alibaki akimtizama kwa mshangao sana, na muda huo uso wa kamishna ulikuwa umeingiwa na unyonge wa hali ya juu sana. Na moyoni alibaki akimtusi na Robert kwa mchezo ambao alikuwa amemfanyia. Shemeji, kisa tu kukataa ndo unadiriki kuniteka mimi kweli? Hapo alikuwa ameongea akiwa hajui kabisa chanzo cha yeye kuwa hapo. Muda huo kamishna hakujibu kitu chochote kile, aligeuka nyuma na kuwatazama vijana wake. Aliwaashiria kuwaita na wote wakawa wamesogea karibu naye wakiwa wamekaa kiutifu sana. Uso wake ulikuwa tayari umeshabadilika, kwani aliona vijana hao walikuwa wamefanya uzembe mkubwa sana wa kumteka yule ambaye hakustahili kutekwa kabisa. Nyinyi ndio ambao nilikuwa nimewatumai kazi. Mpenzi wa Kaila ni shemeji yangu toka lini? Sinauliza. Aliongea kwa ukali sana huku akiwa anawatizama wote kwenye uso zao. Mimi ndio mpenzi wa Robert Kaila kule tangu nipo chuo. Hepa alikuwa ameongea na kumfanya kamishina ageuke na kumtizama usoni kwake. Jeuri yote ilikuwa imemuisha kwa kusikia jibu hilo, na kisha akamsogelea karibu shemeji yake, kwani roho yote ya ukatili ilikuwa imemtoka. Samahani sana shemeji. Sikujua kama wewe ndio mpenzi wa yule mhalifu. Unaona wapo ni maskari wote na Kaila amefanya kosa kubwa sana, ndo tukawa tumetumia njia hii kwani ametukimbia. Alidanganya maneno ambayo yalimfanya shemeji yake muamini. Aliamua kumfungulia hapo alipokuwa amemfunga baada ya uongo wake huo kumkolea kisawasawa Happy, na kisha akaondoka naye. Hadi kesho mchana namtaka Robert Kaila awepo kwenye mikono yenu. Aliongea kwa ukali sana huku anamshikilia shemeji yake ambaye alikuwa hatembei vizuri kutokana na kufungwa sehemu moja kwa muda mrefu. Tuje upande mwingine wa simulizi yetu. Afueni ya ubavu wake alianza kuiona alipokuwa imeingia majira ya usiku kwenye nyumba ya kulala wageni aliyokuwa amejihifadhi Askofu Damari. Ndipo alipokuwa ametoka nje ya eneo hilo akiwa amejikaza kweli kweli kisabuni katika kutembea sawa sawa, ingawa bado alikuwa ni mgonjwa. Pigo alilokuwa amepigwa na Robert lilikuwa ni zito sana, na laiti kama angelikuwa hajabana pumzi wakati akiwa anapigwa, yangelikuwa ni mengine kabisa, kwani angelikuwa amevunjwa mbavu yake na komando huyo mwenye mchanganyiko na uninja. Hakika alikuwa amewezwa sana, na hata mawasiliano alikuwa amekata ndani ya siku nzima akiwa anauguza maumivu yake hayo. Alikuwa ni mwenye kuletewa vyakula tu kule chumbani na kuvila tu, akuwa ametoka nje tangu alipokuwa ameingia hapo. Dawa alizokuwa akizitumia tayari zilikuwa zimempa afueni ambayo ilimfanya atoke hadi nje kwenda kupunga hewa kidogo. Alipokuwa yuko nje ndipo alipokuwa amekumbuka kuwapigia simu watu ambao alikuwa na ushirika nao ili kuambia kila kitu kilichotokea, kwani aliamini kabisa walikuwa wakimtafuta sana yeye. Hapo alitoa simu yake na kumpigia Mheshimiwa Roho, kwani alikuwa akitambua kabisa kwamba Mheshimiwa Moyo alikuwa hajiwezi na yuko kitandani mgonjwa. Simu yake ilipokuwa imepokelewa tu, aliamua kuelezea ukweli wa kile ambacho kilikuwa kimetokea hadi akawa yupo kwenye ukimya namna hiyo. Simu yake hiyo aliyokuwa ameitoa taarifa ilikatika ghafla mawasiliano, jambo ambalo lilikuwa limemfanya aingiwe na shaka kubwa sana. Robert, siku nikikushika na kugeuza supu. Umemua Scorpion na Spider, vijana wangu tegemeo kabisa. Josephine pia sidhani kama atakuwa ni mzima. Alisema mwenyewe akiwa ameuma meno yake kwa hasira sana, kwani hadi muda huo alikuwa ameshatambua kabisa kwamba vijana wake wote walikuwa wameshateketea. Hakika hakutegemea kabisa kwamba atakuja kuchezewa namna hiyo na kijana mwenye ngozi nyeusi katika nchi ambayo alikuwa akidharau kila siku kutokana na hali yake jinsi ilivyo. Aliona ni kama vile alikuwa ameanikwa mbele ya hadhira kwa kitendo chake cha kuolewa na mwanaume mwenzie. Akiwa amekaa kwenye eneo hilo, aliamua kuzitafuta namba za mtu mwingine ambazo Alikuwa amezipiga mara moja na kisha akawa amemuelekeza juu ya eneo ambalo alikuwepo. Aliahidiwa kwamba angeweza kufuatwa mara moja na mtu huyo, kwani hakuwa na mwingine ambaye angeweza kumhifadhi kwa muda huo kwa haraka zaidi baada ya kukatika kwa mawasiliano na Mheshimiwa Roho. Umeona bana. Haikupita hata dakika 30 gari la kifahari ambalo lilikuwa limeagizwa kuja kumfuata likawasili. Askofu kwa kuwa hakuwa na kitu cha muhimu ndani ya nyumba hiyo ya kulala wageni aliyokuwa ameamua kulala, aliamua kujichukua yeye kama yeye na akaingia ndani ya gari hilo na kuondoka. Safari yake ilikuja kuishia kwenye nyumba ya kisasa kabisa iliyopo ipo Tabata Kinyerezi. Hapo gari hilo likawa limeingia ndani ya uzio wa nyumba hiyo baada ya lango kubwa lilokuwa limeegeshwa tu kwa mitambo maalum kufunguliwa. Gari hilo lilikuwa limeenda hadi eneo la maegesho ambako alikuta kulikuwa kuna mwenyeji wake akiwa anamsubiria. Mwenyeji wake hakuwa mwingine ila alikuwa ni askofu mkuu wa kanisa Katoliki, Kardinali Michael Severin, ambaye alikuwa yupo ndani ya mavazi ya kiraia. Hapo wote wawili walikumbatiana kwani walikuwa wapo kwenye mnyororo mmoja wa uhaini wa nchi. Huyu ndiye askofu ambaye alikuwa yuko pamoja na Askofu Edison kwenye kisa cha mtu kutoka gizani. Ndio ambaye alimlaumu askofu mwenzake kwa kufanya uzembe hadi akauawa kwa uzembe wake mwenyewe. Ndio huyu alikuwa ameitwa ofisini mwa aliyekuwa mnadhimu mkuu wa jeshi kupewa kazi maalumu akiwa pamoja na mufti. Walikuwa wapate ujira mkubwa sana kama nchi hii itakuwa imepinduliwa, na kisha wao wafanye raia wakubali mapinduzi haramu waliokuwa wameasuka. Mambo alipozidi kombo, aliamua kujifanya kinyonga na kisha akalaumu sana kiongozi wa dini upande wa pili kwa kushiriki usaliti wa imani yake. Baada ya Rais Zuberi kurudi tena kuendelea na shughuli zake, yeye yalimpa baraka zake zote. Ilisababisha aongezekewe na heshima kwa kitu hicho ambacho hakustahili kabisa apewe heshima hiyo. Mpango wa pili wa kuifuja nchi ya Tanzania baada ya ule wa awali kushindikana, yeye alikuwepo yupo ndani yake kama kawaida. Alikuwa bado yupo nao, kwani kazi yake ilikuwa haijafika kwa yeye kuweza kuifanya. Mambo yalipokuwa yameharibika na kuelezwa kila kitu, alituma gari kwa ajili ya kumleta askofu ndani ya nyumba yake hiyo ya siri. Muda huo alikuwa naye wakiwako pamoja sebuleni hapo kwa pamoja. Ndio askofu, nipe habari nzima yote, Kardinali Michael aliongea. Basi msikilizaji, sina la ziada katika sehemu hii ya 8. Tuweke kituo hapo, tuwe pamoja katika sehemu ya 9 na ya 10 katika kumalizia simulizi yetu nzuri kweli kweli na kwenda kwa jina la Wito Kutoka Kuzimu. Director niko nyuma ya mic, Simulizi Mix ndo amehusika kuandaa simulizi kwa njia ya sauti. YouTube channel Simulizi Mix and application SMX app. WhatsApp ni 0677062012. Katika simulizi hii hapa kwenye sehemu ya 9 na 10 kumaliza simulizi yetu. Bye bye.